Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa mapendo, wa mapendo, Mungu wa mapendo ni nani?
Milele baraka ni Yesu.
Wa milele, Mungu wa Mungu wa baraka.
Kama unafataka nani zake sana, unawaangaliaka, mimi nazifata sana. Sana tena sana. Na leo nilikuja nazifata. Hakuna siku ya bure mimi sifataki mafundisho yake kwa YouTube, kila siku nayafata. Hata kama nikiwa kazini. Natoka mbreke, manake breke yangu ya 30 minutes naishiaka niko ku YouTube. Niko namfuata sana. Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Amen. Wagonjwa wanapona kwa jina la Yesu. Wewe kama haujaamini, utaamini tu. Amen. Kijana kutoka Canada jana alikuya mkono iko hivi. Aliingia jana mkono iko hivi. Alipoombewa tu, alipotiliwa tu baraka. Hey, ni vya maajabu, ni mkono ilishimama. Bakamwambia itingize, akaitingiza, akaitingiza, akainyorosha, akainyorosha. Wewe ndo lishapona. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuwakaribishe. Tunasema kwa heshima ya mchungaji anaweza kusimama. Kama vile ule mwana baba walimwambia mtoto wako amepona. Akasema amepona? Ndiyo. Wakamuuliza nani aliyemponya? Akasema oh, mie sijui. Nenda mumuulize kwa sababu ni mtu mzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mumuulize kwa juu yeye ni mtu mzima. Atajua kuambia nani alimponyesha na nani mwenyewe hakumponyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumkaribishe mchungaji, atatuelezea wenyewe walikuja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa mimi siwajui, lakini yeye mchungaji wetu anawajua. Tunasema kwa heshima yake asimame, tupige mikono sisi sote. Haleluya! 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 Karibu baba.
Asante, asante sana mtumishi wa Mungu. Kama alivyosema baba mchungaji hapa ni Bishop Robert from Tanzania. Tulikuwepo jana hapa, tulijitambulisha. Leo bila kupoteza muda nimtambulishe mke wangu Stella Robert. Nimtambulishe mwanangu pia James Robert, huyo hapo. Nimtambulishe askofu wangu wa kanisa la Kanani Dayton kule Ohio, simama pia. Naam, nafikiri hii ndio timu tuliyokuja nayo Buffalo. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mie nimesikia hiyo mikono yenu kweli haiko ya furaha. Hata mwe peke mnaweza jisikia tu haiko tu ya furaha. Amen. Haiko ya furaha kweli? Haiko hata. Tutachapa mikono na kale kengine tunafanyaka, msimu nakajua mimi sikajua mzuri. Lakini mwe mnavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tumpigie mgeni wetu mikono. Karibu sana. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Najua leo uko na furaha. Uko na furaha kubwa. Tena sana, tena zaidi, tena zaidi ya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko ka kitu kenye nimesha kushota kwa mchungaji hapa hapa nasimama, nataka nikaseme. Kwa juu mie sifichikaki. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwaka kinywa wazi. Kuko ka kitu alisema, alituambia mke wake jina yake nani? Stella. Na yeye jina yake nani? Hey, ako tu ndio kenye nataka niseme hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo jina imenionyesha mengi sana.
Hapa namaliza kuisema mtumishi wa Mungu. Ule anaitwa Vumilia Ndivitira. Mwingine naye anaitwa kwa jina lake na la mume wake. Na wewe unaitwa kwa jina lako na la mume wako. Ni la kwake zote. Na wewe unaitwa kwa jina lako na la mume wako. Hapana, ni majina yako tu. Ehe. Hakuna venye nitasema na nyamanzia hapo. Mweye njoo mtasikia gisi vitaendeka kesho yake. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Tunataka tusikie neno la Mungu. Nilisema ya kwamba tutampatia muda mrefu siku ya leo. Hii siku ni yake yote. Apenda fikishe jioni, haina shida. Tuko tu tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upokee neno la Mungu ukiwa na furaha na amani. Yule kiwete wakati walipomwambia simama na uende, aliwazia hata simama. Akasimama kwa nguvu sana, akasikia vishindo vya miguu vyote vinaanza kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasimama na akaenda. Na wewe siku ya leo uwe siku ya uponyaji kwako. Amen. Amen. Wetu tunasema kwa wale wageni wote ambao wamekuja nyuma, mkaribie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunataka tusikilize neno la Mungu. Tunataka tumkaribishe mchungaji, yaani mgeni wetu kutoka Tanzania, kutulisha neno la Mungu siku ya leo. Acha tumukaribishe mgeni. Sisi sote tutapiga mikono kwa kuweza mgeni wetu kuingia hapa mbele. Tunasema karibu baba, na Bwana wetu akubariki sana. Haleluya. Karibu sana babangu. Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati tunaanza kusikia neno kwa ufupi, basi ukiwa umesimama hivyo hivyo, tutamuomba Bwana Yesu ili Yesu atufunulie maandiko, atupe ufunuo. Kuelewa maneno ya Mungu ni ufunuo. Tengeneza sauti, sio kama jana James. Aha. Kuelewa maneno ya Mungu ni ufunuo. Ukifunuliwa, unaweza ukatoka kanisani kama ulivyokuja.
You may go home just like you came back.
Kwa hiyo ni jukumu letu sasa,
It's going to be difficult.
ni jukumu letu sasa kumuomba Bwana atufunulie.
Our responsibility is to pray that God help us.
Tumia dakika mbili, mwambie Bwana nifunulie maneno yako leo niyaelewe. Paza sauti yako.
Let us pray that the Lord help us to understand.
Omba, mwambie Mungu nataka unifundishe leo.
Let us pray.
Omba,
Pray.
mwambie Mungu nataka unifundishe leo.
Ask God that He teaches you today.
Omba, mwambie Yesu nataka unifundishe leo. Wewe unayenitazama kwa YouTube yako, kwa TV yako.
Tell Jesus to teach you today.
Omba, mwambie Mungu nataka unifundishe leo, unifunulie.
Pray, ask God to teach you to understand.
Omba, mwambie Yesu nataka unifundishe leo, unifunulie.
Pray, ask God to help you understand, to give you a deeper understanding.
Omba, mwambie Mungu nataka unifundishe, unifunulie.
Pray, ask God to teach you and to open up to you.
Omba, omba.
Pray, pray.
Omba.
Pray.
Omba, omba.
Pray, pray.
Omba, omba.
Pray, pray.
Mwambie Mungu nataka unifunulie leo.
Tell God, I want you to open up to me, to make me understand.
Omba, omba.
Pray, pray.
Omba, omba.
Pray, pray.
Pray, pray.
Endelea kuomba.
Go on and pray. Continue to pray for understanding, for revelation. Lord, we ask you, give us insight, deep understanding of your word, Lord, in the name of Jesus Christ. Teach us your word, O God, in the depth.
Endelea kumwomba Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu pekee,
Continue to pray to Jesus. Continue to pray. Yes, Lord.
Endelea kumwomba Yesu, mwambie nifunulie
wastahili
Continue to pray for deeper
leo.
sifa.
understanding.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu pekee, wastahili sifa.
Alpha and Omega, twabudu make wastahili sifa.
Wewe ni mwanzo Yesu, tena mwisho, twakuabudu Bwana Yesu, wastahili sifa.
Wena tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe ni Alfa na Omega,
Wewe ni mwambie Bwana, nisema nami katika ibada hii.
Ask God to speak to you in this service.
Sema nami katika ibada hii.
twakuabudu Bwana Yesu, wastahili sifa.
Speak to me in this service.
Amen. Asante, asante, asante. Bwana Yesu, tazama tena. Tuko hapa Buffalo, America, kusikia kutoka kwako. Kila aliyepata neema ya kuwepo katika hema hii, aliyepata neema ya kuangalia kwa YouTube hii ama kwa Azam TV kule Afrika, baraka za Bwana zisitupite. Yeye aliyoko Tandahimba, yeye aliyoko Musoma, yeye aliyoko America Buffalo ama New Jersey ama Florida, yeye aliyoko Dayton, aliyoko Cincinnati, baraka za Bwana hizi zishuke kipekee, ukawe mwalimu katikati yetu, utufundishe mambo mageni ambayo macho yetu hayakuyaona wala kuyasikia. Kwa msaada wako Bwana tunatarajia kutenda makuu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa umesikia maombi yetu na umejibu kabla tujaomba. Katika jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Tuketi.
You can sit down.
Tuketi. Kabla ya kuendelea, nisikie machache kutoka kwenu. Mungu amewafanyia nini jana? Mungu amewabariki kwa upana gani? Melalaje? Meamkaje? Mawili matatu. Nianze kijana kutoka Canada. Please come forward.
Before we start, I just want to hear from you how you slept, how things went.
Ngoja basi kwanza, tunasikia na tafsiri, akimaliza ndio useme haleluya.
Haleluya kanisa.
Sikiliza bwana. Hey, wewe ngoja kidogo, unaenda taratibu.
Kwa jina naitwa Pasco na
Msikilize yeye amalize kutafsiri alafu ndio ufunguke sasa useme. Haya, sasa ngoja kidogo.
kwa majina naitwa Pasco.
Hebu elezee vizuri hapa nimesemaje? Nimesema tusikie, wawili watatu.
Yeah, so before we start or we go on with our service, he wants to hear from you how you slept, how is your life today
Baada ya kuombewa jana.
after being prayed for yesterday. So he wants to hear your experience.
Amena. Tusikie haya sasa, zungumza.
Okay, kwa majina naitwa Pasco, natokea Canada.
His name is Pasco and he's from Canada.
Nimefurahia sana kukutana na mtumishi wa Mungu Bishop Robert.
I'm so happy to meet the servant of God, Bishop Robert from Tanzania.
Baada ya kuombewa nilikuwa nasikia maumivu hapa moyoni, lakini alikuwa anatoka hapa mkono ya mkono wa kushoto.
After being prayed for, I had pain.
Alikuwa kwenye mgongo wako kuna kitu kizito umebeba hapo.
Alikuwa anapika hapa na hapa moyoni, lakini kisha kuombewa nisikia kama kimechomoka. Kasikia nimeanza kuwa mwepesi.
Tangu jana umelala bie.
Nimelala bie, kwa hiyo nashukuru Mungu sana.
Makofi na vigelegele.
Na
Bwana akubariki sana kutoka Canada. Leo amethibitisha uzima wa Yesu unaendelea. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Asante.
So Mr. James was saying, after being prayed for, the experience that he had yesterday, the pain left his body, the shoulder. So he went to sleep well and he woke up very well this morning, and he's just giving praise to God.
Hallelujah.
Amen.
Na yule bibi sijamuona tena hapa. Hakuja leo. Labda amekosa ride, na inawezekana.
There's a grandma who was here yesterday.
Pastor angekuwepo hapa angenielezea vizuri. Anyway, acha tusonge mbele sasa kwa neno la leo.
She doesn't seem to be here today. So we are going forward with the name, with the word of today.
Tunajifunza somo lenye kichwa
We are going to
kung'oa yaliyopandwa. Our theme, kung'oa yaliyopandwa.
Our theme today is to reap what was sowed.
Hallelujah.
Amen.
Kung'oa yaliyopandwa.
To reap what was sowed.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo,
We are reading from the book of Matthew.
Mathayo sura ile ya 13.
Matthew chapter 13.
Biblia inasema hivi, mstari wa 24 mpaka 25. 24, 25.
24, 25. 13, 24, 25.
Can you read it? Read it.
I'm going to read in the name of Jesus Christ. The parable, we may all stand to honor the word of God. Shall we stand to honor the word of God? Shall we stand to our feet to honor the word of God?
No. Matthew chapter 13 from verse 24 to 25.
All right, shall we stand? I'm going to read in the name of Jesus Christ. It's the parable of the weeds. Jesus taught them another parable. The kingdom of God, the kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in the field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away.
Aha.
Amen.
Inatosha. You may be seated.
We may take our seat.
Aha. Tumesomaje hapo Roda? Ndio. Yesu anazungumza na sisi leo
Jesus is speaking to us today.
akisema, ngoja nisome, akasema, akatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Anazungumza habari ya mifano,
He was talking as a parable.
habari ya ngano.
The parable of the seed.
Amina.
Amen.
Kwamba amepanda, anazungumza habari ya shamba pia.
He was talking about the sower and talking about the field.
Akaja adui yake usiku wa manane akapanda magugu.
The enemy came at night and also sowed the wheat.
Nataka twende taratibu unielewe vizuri.
I want us to go slowly so that you may understand.
Wote tunajua habari ya kupanda mazao shambani kama maharage, mahindi na kadhalika.
All we know the meaning of planting or sowing beans or any other seed.
Wote tunafahamu, wachache wasiojua katikati yetu.
We all know that. There are very few who doesn't know about that.
Unapopanda kitu kwenye ardhi,
When you plant in a field,
unaondoka
you go
kwa imani
by faith,
ukitarajia mazao yako yataota baadaye.
believing that your seed will sprout.
Hakuna mtu anayepanda magugu, anayepanda ngano akakaa kusubiria viote akiwa shambani.
No one plants his seed and wait for it to sprout or to shoot out While still waiting in the field.
Ni kweli?
Is that true? Do you wait for your seed just there after planting?
Ninazungumza na wakulima hapa, lakini mnajua vizuri kulimo.
Am I talking to farmers here?
Amina.
Amen.
Wote wa Afrika tunafahamu, sisi tumetoka wote Afrika.
All of us, we are Africa and we are aware of what happens. We know, we are familiar with farming.
Hata hao walioko hapa wanajua nini maana ya kupanda. Ni wakulima kila mahali huko, nakuta vijijini huko kwenye vijiji watu wanalima.
Even here you find some people farming in some places.
Sasa mbona mjibu? Mshike jirani yako muulize, wewe ni mkulima?
Ask your neighbor, are you a farmer?
Anasemaje?
What does he say?
Haya, nirudie swali langu, niulize tena. Darasa la leo najaribu kuangalia darasa nione ni kama la jana au leo limezubaa zubaa.
Yeah, I want to know today's class or today's teaching.
Haleluya.
Amen.
Jana amini mkulima anapopanda mbegu
The sower sowed his seed
anaondoka
and left
kwa imani,
by faith.
anasubiri mazao yaote.
And he waited for the seed to uproot, to sprout.
Amina.
Amen.
Anasubiri mazao yaote. Kweli sio kweli? Haleluya. Sasa hebu tena inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, nifundishe juu ya mfano huu wa magugu. Paza sauti yako.
Bow your head and pray again. Say, to ask God to teach you about this parable of the sower.
Omba.
Pray that God teaches you.
Tuimbie zawadi, wewe ni Alfa na Omega.
Father, in the name of Jesus Christ, we pray
Endelea kumwomba Yesu, endelea kumwomba Yesu.
that will teach us about this parable. Give us understanding, O God.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu pekee, Yesu
Deeper understanding of your word, O God. We bless you, Lord. We bless you, Lord. What
Endelea kumwomba Yesu.
wastahili sifa.
Speak to us, O God.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa.
In the name of Jesus.
Wewe ni mwanzo Yesu, tena mwisho, twakuabudu pekee Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu pekee Yesu wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Yesu wastahili
Amen.
Hey,
sifa.
Asante, asante.
thank you very much.
Nilikuwa ninazungumza habari za mkulima
I was talking about farming.
ambaye anapanda mbegu
The one who plants the seed
alafu anaondoka kwa imani kwamba zile mbegu zitaota.
and he lives with faith, saying that those seeds will produce.
Hakuna mtu anayepanda mbegu akakaa hapo miezi yote kusubiri mbegu ziote.
No one plants a seed and stay the whole year saying those seeds are going to come out.
Ni kweli?
Is that true?
Ni kweli?
Is that true?
Aha, sasa mkulima akipanda mbegu anaamini kwamba itaota.
A farmer, when planting the seeds, they believe saying they're going to come through.
Yesu alipotoa mifano hii
When Jesus Christ gave these examples,
hakuwa anazungumza hasa habari ya mbegu na mahindi kama tunavyofahamu.
he
Wasn't talking really about the seeds as we talk us as farmers.
Alikuwa anazungumza habari ya ulimwengu wa roho,
He was talking about the spiritual world.
kwamba mtu anapozaliwa
Saying a person when he's born,
anakuwa ni moyoni mwake kunakuwa kuna kitu, kunakuwa kama ni vacuum tu,
saying inside the heart it's empty, it's like a vacuum inside the heart.
kama chupa ya chai ambavyo ndani ni vacuum mpaka uweke kitu.
So it's like an empty thing which you're supposed to put something inside a vacuum.
Kila binadamu anazaliwa hivyo.
That's how every human being is born.
Amina.
Amen.
Sasa ukimchukua mtoto wa mzungu kutoka hapa
So if you take a white kid,
ukampeleka Afrika,
you take them back in Africa.
akakulia kule, wakapanda maneno ya Kiswahili huko,
They grow up from there. If they talk, they plant the Swahili words in them.
wakapanda maneno ya Kiafrika huko,
They plant African words in them.
basi atakuwa na ngozi nyeupe
But then he's going to have a white kid.
lakini tabia ni za Kiswahili.
But then having African Swahili habits.
Atakuwa na kacha, sawa sawa.
Yeah.
Atakuwa na kacha za kule, si ndio? Utamaduni wa kule.
He's going to have cultures from there back home.
Ni kweli?
Amen.
Ukimuona ni mweupe lakini tabia ni za kule.
If you see him as white, but the behaviors from there.
Anazungumza zungumza ovyo, anaruka ruka kushoto kulia.
They talk too much, jumping up and about, left, right.
Tabia zote anaadapt kutoka kwa wazazi wake.
All the behaviors they adapt from their parents.
Kweli sio kweli?
Is it true or not?
Kwa hiyo ukimchukua mtu mweusi kutoka Afrika, mtoto hasa ambaye hakijapandwa chochote,
But then if you take a black person from Africa, a young kid, that hasn't been planted anything in, you bring them here.
ukamleta hapa, atakuwa na tabia za watu wa hapa.
They are going to have behaviors of people who belong here.
Amina.
Amen.
Jeuri, kiburi, kutokuelewa, kutokujali, asalimii watu.
Having pride, not understanding, don't care anything. They don't greet elders.
Hizi tabia za watu wa huku. Anaweza mkakaa hapa hakuna cha jirani,
They are going to have the behaviors from here, not knowing about neighbors.
si ndio? Kila mtu tu kimkiamka hai basi.
Everybody, if you wake up, it's just hi, that's all.
Mmoja alikuwa ananipa habari hapa, anasema mzungu amefiwa na mamake. Mzungu mmoja amefiwa na mamake kafa,
Saying, one person told him, saying the mother died.
the white man.
It's a white person.
Amina.
Amen.
Alipofiwa na mamake akamchukua, amemaliza, amekufa, akumwambia mtu yoyote,
So when the mother died, he didn't tell anybody.
akuambia hata wale rafiki zake, wajukuu zake.
He didn't tell even the friends or the grandchildren.
Basi amemaliza mambo yake yote, anawapa taarifa, kesho tunakwenda kumchoma mama yenu.
So he finished everything and just gave them the information saying, tomorrow I'm going to burn your mother.
Wale wanashangaa, amekufa lini? Sema amekufa leo siku ya pili.
People were surprised, saying, how long has she died? Saying, today is the second day.
Kwa hiyo twende kumchoma. Wanaenda kwenye cemetery, badala ya kwenda kuzika, wanakwenda kufanya nini?
So instead of going to bury, they want to go and burn the body.
Kumchoma. Wanashangaa, vipi tena, mbona hatupewi taarifa hata majirani zako?
People were surprised. So people were surprised, saying, how come we are not informed as your neighbors?
Yeye anaona kitu cha kawaida tu,
So him, he thought it's something which is normal.
ni tabia.
It's just a behavior.
Amina.
Amen.
Ukija watu huko wakifiwa, watu weupe wakifiwa,
People who belong in the US, if they die, if they lose a relative,
wanazika tu.
then they just bury the person.
Hawajali kuwa na watu wengi au wachache.
They don't care having a lot of few people.
Lakini watu wa Afrika mpaka waje wote wafunge barabara,
But people from Africa, they're supposed to gather all together until they block even the way.
makaburi yote yajae watu mpaka wakose mahali pa parking.
All the graveyards are supposed to be filled with people until they fail to place to park their cars.
Anasema huyu bwana amekufa, ana watu wengi.
Saying this person died with a lot of people.
Lakini mtu mweupe ajali kama kuna watu wengi au wachache.
But if a white person, he doesn't care having few or many people.
Hizo ni nini?
What's that?
Tabia. Asante sana.
That's behavior.
Already jibu hapo. Tabia.
That's behavior.
Amina.
Amen.
Je, hizi tabia tumezitoa huko?
Did we take those behaviors from here?
Tumetoka nazo huko nyumbani.
We came with them from back home.
Tumekuja nazo mpaka hapa.
We came with them all the way up to here.
Hii Wabembe, hii Wafrero, hii sijui Wanyasa, hii sijui watu gani wa Kasai.
Those the Bembe, the Flero, I don't know the Nyasa, I don't know who, the Kasai.
Amina.
Amen.
Mpaka wote tukusanyike.
Until all of us we gather.
Ni tabia.
That's the behavior.
Kama tulivyokuja na tabia hizo,
The same way we came with that same behavior,
ndivyo tulivyokuja na uchawi vile vile.
that's the same way we came with our witchcraft.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo usifikiri wachawi umewakuta huku, tulipanda nao ndege.
Don't think that you find the witches here. You came with them on your flight.
Ni kweli.
Amen.
Wachawi wapo hata makanisani.
The witches are even here in the church.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo usifikiri mtu mmoja ananiambia, baba, yani wameniroga, nilizani nimetoka Afrika nitakuja kupumzika. Sasa nimeshangaa hata huku na huko, mateso ni yale yale.
Don't say saying I've been bewitched. I think that somebody came all the way from Africa. I came here to rest.
But then the situation is still the same.
Kwa sababu wachawi tumekuja Canada, Australia, America na huko Norway na sehemu zingine.
Because we still come with those witches from Canada, America, everywhere, Norway, anywhere in the world.
Na wachawi kanisani wamo.
Even in the church we have the witches.
Mshike jirani yako mwambie inawezekana ni wewe nani ambaye uko hapa.
Touch your neighbor saying, it might be you who's here.
Mchawi sifa yake ni kujificha kama nyoka.
The pride of the witch is to hide himself as a snake.
Anachofanya mchawi usiku ana madhabahu zingine.
What they do at night, they have their own missions.
Usiku anaenda kuzimu.
At night, they go to the kingdom of darkness.
Usiku anaondoka kwenda Arizona kuloga.
At night, they go to Arizona to bewitch people.
Anakwenda Florida, New Jersey, anazunguka mitaa yote hiyo.
They go everywhere in the nation to do the same thing.
Mchana ni mtu mwema.
During the day, he's just a good person.
Anakuwepo kanisani.
He comes to church.
Anapiga makofi.
He claps.
Anapiga vinanda.
They play the drums.
Anapiga vigelegele.
They shout with joy.
Amina.
Amen.
Anasema haleluya.
They say hallelujah.
Anaimba.
They sing.
Anafanya bidii, ni mnyenyekevu.
They come here, they humble themselves.
Jitihada hizo anazifanya ili kuficha ubaya wake.
All those things they do is just to hide the evil side.
Kwa hiyo mtu hata ukiwa naye kanisani huwezi kumwazia.
So if person, even if you're with them at church, you might not know their true colors.
Anakuja kwa mchungaji, anatoa sadaka, anavunjika.
They come to the man of God. They give their offering. They humble themselves.
Amina.
Amen.
Lakini anaficha nini?
But then they still hide what?
Ubaya wake alionao.
Their dark side.
Kiasi hata mchungaji hawezi kujua.
They do it even to an extent where the servant of God cannot even know.
Hata ukimwambia huyu mama huyu sio mzuri, anasema huyu ni mtendakazi wangu.
Even if they tell us saying this person is not a good person, but then the pastor be like, this is my servant.
Ukimwambia huyu mama huyu usiku mimi nimeona kabisa ananiwangia, sema huyu mama huyu ndio mtendakazi anayeaminika hapa.
Even if you tell the man of God saying this person, I saw him trying to bewitch me during the night, but then the pastor be saying this is my servant.
Kwa nini? Kampumbaza yule mchungaji kwa sadaka.
Because they had to put some makeup on that pastor because of the offering or tithe.
Amina.
Amen.
Akiingia hapa kanisani kwetu,
When they enter in this church,
Freemason, mchawi,
he's a Freemason, a witchcraft.
ana mapetepete, ana mashanga shanga, na nini, ni mtu mzito, amepaki range, amepaki gari hapo nje la nguvu.
They come in with some rings, chains, and all that. They come, they're parking all the beautiful, nice cars outside.
Akaja hapa, mtamshika mkono na kumleta kiti cha mbele.
If he comes in, you're going to hold his hand and give him the front seat.
Mtampa heshima.
You're going to give him respect.
Sema huyu amekuja mara ya kwanza, ni mtu mwema huyu.
Saying this person came the first time, this is a good person.
Ni kweli?
Is that true?
Akija mtu wa Mungu kabisa, lakini hana kitu, vidole hana, anatembelea mkongojo. Hakuna mtu anasema huyu anawezekana ndio huyu ndio shetani huyu.
So if a real person of God comes in, walking simple, normal as a normal person, you'll be like, this is the real Freemason.
Mnaweza kusema huyu ndio shetani huyu.
You'll be saying, this is the real devil.
Kila mtu anamwangalia kwa wasiwasi, amekuja kuroga nini?
Everybody's going to be looking at them suspicious.
Kila mtu anageuza shingo, huyu anawezekana nimekaa naye nimesikia roho inaniambia huyu mama huyu sio mtu mzuri.
So you'll be sitting next to them saying, my heart is telling me this person is not a good person.
Kwa nini roho sikwambia huyu mapetepete huyu ndio mtu mbaya?
Why did I say this person with a lot of rings and actions is a bad person?
Ni kweli?
Is that true?
Ukisimama sasa tuna sadaka.
If we stand up, it's time for offering.
Tunataka tujenge.
We want to build.
Ananyosha mikono yote imejaa mapete.
He raised up his hands with all the fingers with rings.
Wewe mimi nitachangia dola 20,000.
You, I'm going to give you a million.
Kanisa linaripuka.
The church is surprised.
Kanisa linaomba, anaingia rohoni, anaingia rohoni. Baba, baba.
He gets in the Lord again.
Mtamuita baba huyo.
You are going to call him he's a father here.
Kumbe ni Freemason.
But that's the Freemason.
Michango yake yote ni ya kuzimu.
But all his contribution comes from the hell.
Yule maskini ambaye hana kitu,
The poor person who doesn't have anything,
mnasema huyu inawezekana ni mchawi, roho ameniambia.
saying this person is supposed to be the witch because my heart has told me that.
Hiyo ndio mbinu ya shetani ya kutudanganya,
That's the ways of the devil to deceive us.
hasa tukiwa hatujui neno la Mungu.
But then if we don't know the word of God,
Ndio maana ukishaokoka
if you're born again,
unatakiwa ujenge msingi wa neno la Mungu,
you're supposed to build a foundation of the word of God.
upate mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa.
You're supposed to find a place where the word of God is being taught.
Nimefurahi kusikia baba mchungaji anasema mimi natazama YouTube kila muda hata nikiwa ofisini kwangu.
I was happy with my father how he said, saying, I watch YouTube every time, even if I'm at work.
Litafute neno mwanangu.
Search for the word.
Hizi ni siku za mwisho.
We're in the last days.
Silaha kubwa ya kumshinda shetani ni neno la Mungu.
The greatest weapon to win the devil is the word of God.
Sio kucheza, sio vitu vingine vyote.
It's not playing. It's not anything else.
Msingi wako mkubwa uweke kwenye neno.
The greatest foundation of yours, put it in the Word of God.
Neno la Mungu ndio linamfunua shetani.
The Word of God, that's the one which reveals the devil.
Kadri unavyosikia neno ndio unamjua shetani.
The more you hear the word, the more you know the devil.
Lakini kama huna neno, huwezi kumjua shetani.
If you don't have the word, you can't know the devil.
Mungu utamuita shetani na shetani utamuita Mungu.
You are going to call God the devil and devil you call him the God.
Amina.
Amen.
Utajua wana michezo wote wa hapa.
You are going to know all the players here.
Ronaldo, Messi, nani?
Ronaldo, Messi, who?
Wote hao utawajua mpaka marehemu akina Pele huko na wengine.
All those you are going to know them. Even those who passed away, Pele and whatever, you're going to still know them.
Amina.
Amen.
Lakini kifungu cha Biblia kichwani hamna.
But then knowing the scriptures of the Bible in your mind, you don't know.
Hakikai kabisa.
It doesn't sit in your mind.
Amina.
Amen.
Hata ukisimama kuomba, huwezi kuomba kwa kutaja vifungu.
Even if you start praying, you can't pray using the scriptures.
Bwana, neno lako linasema katika kitabu cha Mathayo 13:24, adui mkulima alipanda mbegu shambani, adui akaja akapanda magugu. Yes, Mungu, najua mahali hapa katika nyumba hii yako magugu ya shetani yameanza kupandwa juu ya watoto wangu, yashindwe. Huwezi hata hicho kifungu una.
You can't even use the words in the Bible saying Matthew 13:16 says this and this about the enemy. I plant my seeds, he comes and takes away. You can't even say that.
Ni kweli?
Is that true?
Utakaa tu, Baba naomba nisaidie, Baba nisaidie.
You are going to say, Father, help me, find me, help me, help me.
Nisaidie Yesu, nisaidie. Mwanao nilinde Bwana, nilinde.
I'm your son, help me, protect me, guide me.
Nisaidie, nisaidie Bwana. Mimi ni mtumishi wako Bwana, mimi ni mtu wako Bwana.
I'm your servant, I'm your servant.
Hivyo havisaidii chochote.
All those doesn't help anything.
Unatakiwa utoke na kifungu cha sheria, kifungu cha maandiko.
You need to come out with the scriptures of the word.
Kama mtu anakushtaki mahakamani,
If somebody goes and blame you the court,
anakushtaki kulingana na sheria za nchi.
if they go there, they report you according to the laws of the country.
Huwezi kwenda kwa jaji, I mean, ukienda kwa jaji anaangalia ni vifungu tu.
If you go to the judge, he's just going to look at the laws.
Kwa hiyo ukitaka kumpinga huyu anayekushtaki,
If you are going to oppose the person who's reproaching you, you need to bring a law again.
na wewe unaleta kifungu kingine. Ndio maana unamuomba mwanasheria aje akusaidie.
That's why you ask for a lawyer to come and help you.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Huwezi ukaenda mahakamani kusamba.
You can't go to the court and justify yourself.
Amina.
Amen.
Huwezi kwenda mahakamani unataka kufungwa ukaanza kulia.
You can't go to the court when you want to be arrested and start crying, saying, Judge, forgive me, I have kids, I'm an orphan, this and that.
Jaji nisamee, mimi na watoto, mimi ni yatima, mimi ni nani? Jaji nisaidie, niko peke yangu hapa Ulaya, mkinifunga nitakuwa nani?
Judge, help me, I'm alone here in the U.S.
Jaji atakusikia kwa machozi yako?
If you arrest me, is the judge going to hear by your tears?
Nauliza, jaji atakusikia kwa machozi yako?
Is the judge going to hear by your tears?
Umpinge kwa kifungu cha sheria.
You need to oppose him through the laws.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo huyu halii, lakini anajua vifungu vya sheria.
So the other person is not crying because they know the laws.
Wewe unalia hata kifungu kimoja kichwani hamna.
You are crying because you don't even know any of the laws.
Lazima utakwenda jela.
So it's a must you're going to go to jail.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Sasa ukishaokoka usikalie tu kuimba na kucheza.
If you are born again, don't just stay to sing and dance.
Usikalie tu kuja kanisani na kukaa kwenye kiti.
Don't just come to church and sit in the chair.
Shetani atakushinda.
The devil is still going to defeat you.
Amina.
Amen.
Akienda kwa Mungu akasema, Bwana,
If he goes to God and say, God,
huyu mtu hatoi zaka, kwa nini unambariki hivi?
saying this person is not giving out tithe, why are you blessing them like that?
Huyu mtu huyu mbona anaonekana hata ibada anachelewa? Kwa nini unambariki hivi?
Saying this person is always late for the service, why are you blessing them like this?
Na neno lako linasema saa 9 saa ya kusali watu wakawepo kanisani.
And your word says by this time people are supposed to be there at church.
Sasa Mungu anachoangalia yeye ni sheria.
And what God looks at is the word, is the law.
Anaangalia Biblia.
He looks at the Bible.
Na wewe sasa ukisimama unampinga huyo shetani.
And you, when you stand, you are supposed to oppose the devil.
Amina.
Amen.
Unaambia shetani, wewe ni mwongo.
Saying the devil is a liar.
Mimi ni mwaminifu katika zaka na sio zaka tu, na dhabihu.
Saying I'm a believer, not only in offering, even in my life.
Shetani wewe ni mwongo.
Saying you're a liar.
Mimi Mungu ananijua tangu ujana wangu, nampenda Yesu na hivi nimetoka kufuatilia, shetani ananishtaki kwa uongo.
Saying I'm a believer since my childhood or my youth.
Yesu asipate nafasi, shetani namchoma kwa jina la Yesu.
The devil is following me. The devil mustn't have a chance in my life. I burn them in the name of Jesus.
Utaona Mungu anasema yes, nimepata mtu.
You are going to see God saying, yes, I found a person.
Wala shetani hata kugusa.
Even the devil won't touch you.
Lakini sasa si vifungo vyenyewe vile hatuvijui, hatuwezi kuvitetea kwa sababu hatuvijui.
But still us, we don't even know all those scriptures and we can't even justify ourselves through those scriptures.
Ibada kama hizi unasinzia.
The service like this, you're still dozing, you're sleeping.
Ibada yote umelala.
The whole service, you're sleeping.
Ni kweli?
Is that true?
Sasa ukienda kwenye utakapokutana na shida leo, unaweza kuwa huna shida ni mchungaji.
So you might, where you're going to meet the devil and you are a pastor.
Unaweza kuwa huna shida ni mkaka.
You don't have a problem with the brother.
Unaweza kuwa huna shida ni mdada.
You don't have a problem with this sister.
Lakini matatizo yanakuja.
But still problems come your way.
Amina.
Amen.
Sasa siku ya kukukuta utafanyaje hata kifungu kimoja huna kichwani?
But then the day when they come to you and you find yourself, you don't have any scripture in your mind.
Ndio maana tunaenda kunywa maji na mafuta kwa sababu hatuna kitu kichwani.
That's why we end up drinking water and oil because we don't have any scriptures in our mind.
Kabisa.
Truly.
Mshike jirani yako mwambie hasa wewe.
Touch your neighbor, say, now you.
Mwambie hata unaona hata kupa mkono hawezi kwa sababu hana kitu kichwani. Mwambie hasa wewe.
You see, you're even scared to touch your friend because you don't have anything in your mind.
Hasa wewe unaitazama kwa YouTube yako.
Now you who's watching me at your YouTube.
Amina.
Amen.
Una kifungu hata kimoja.
You don't have any scriptures in you.
Sasa tukitaka kupona magonjwa yetu
Now if we want to heal our sickness,
lazima tulijue neno la Mungu.
we have to know the word of God.
Neno la Mungu ndio silaha kubwa.
The word of God is the greatest weapon.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndio silaha ya kumpinga nani?
That's the only weapon to oppose the devil.
Sio kuja kwa mchungaji niombee, mimi na shida hapa Amerika na matatizo, naomba nikae chini nikupe historia. Haitakusaidia kama hujui neno la Mungu.
It's not only you coming to the servant of God, telling them all your story, saying they should help you. No, it's not going to help you in any way.
Hebu njoo wewe kijana kutoka Canada. Njoo hapa mbele.
Brother from Canada, can you come please?
Simama.
Can you stand please?
Simama hapa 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 hapa. Unamwona huyu?
Have you seen him?
Amekuja mgonjwa, sasa ni mzima.
He came here as a sick person. Now he's fit.
Amina.
Amen.
Ule uchawi uliokuwepo tumeung'oa tukautupa baharini.
The witchcraft which was in him, we took it out and threw it in the river.
Ana furaha, kila ukimwona anacheka, anafurahia, anashuhudia.
He's happy. Whenever you see him, he's happy, laughing, smiling, and testifying.
Lakini shetani ana uwezo kurudisha tena ugonjwa kwa huyu.
But the devil has still the ability to bring back the sickness on him.
Huyu asipokaa chini kujifunza sasa namna ya kumpinga,
But if he doesn't sit down and take time to know how to oppose the devil,
akafurahia tu kanisani aendi, yuko Canada na drive, yupo kwenye hapa Buffalo ana drive, oh haleluya haleluya haleluya, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, ana dance kushoto, ana dance kulia, Yesu ni mwema, vigelegele, hivyo havitakusaidia.
if he ends up driving up and about here in the United States without even learning the word,
Shetani akitoka, shetani, Biblia inasema shetani anatoka. Ukimkemea anafanya nini?
the Bible says whenever you rebuke the devil, he leaves.
Anakimbia kwa spidi kali hata hapati maji ya kunywa.
He runs away with a high speed. He doesn't even have time to drink water.
Baadaye akifika anasema, lakini wamenitoa wapi kule?
But then if you reach a certain point, he's like, where did they take me out?
Sasa mimi huku mimi nitaishi wapi huku?
Saying, where am I going? Where am I going to live now?
Nitarudi kwenye nyumba yangu.
I'm going to go back to my house.
Anarudi tena.
He's going to go back.
Anakuja taratibu, anachungulia.
He's going to come slow and check.
Anaangalia.
He looks,
Huyu bwana ana nini hapo moyoni? Ameweka nini?
saying, what does he have in his heart?
Akikuta hamna kitu, anachungulia anakuta iko empty.
If he looks and inside him and finds it's empty,
Anaenda kuchukua pepo wengine 7.
he takes another 7 demons.
Wanaingia huyu.
They come and enter him.
Hali yake inakuwa mbaya kuliko ya kwanza.
His condition becomes worse than the first one.
Anapiga simu.
He calls again, saying, servant of God, my condition is very critical.
Baba mchungaji, hali yangu mbaya. Mambo yamekuwa magumu, hata gari siendeshi tena.
Saying things are very tough, I can't even drive.
Kwa sababu hakuwa na maarifa.
Why? Because he didn't have the scriptures in him.
Ukiokoka kaa chini ujifunze maarifa. Twende.
Whenever you're born again, sit down and teach yourself.
Makofi na vigelegele. Angalia kitabu cha Mathayo
Look in the book of Matthew.
sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45.
Matthew 12.
12, 43, 45.
Matthew 12, 43 to 45.
Now. Can you read yourself?
No, my Bible is.
You don't have a Bible. Okay. Nisomee hapo Mshimana. Mpe mic hapa. Hiyo ya kwako. Waya unaenda huko. Okay. Fupi.
Nitasoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 43 mpaka 45. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: pepo mchafu amemtoka mtu, hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. 44. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefungiwa na imefagiwa na kupambwa.
Imefagiwa.
Mara huenda Akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Amen.
Amen.
Amina. Pepo akitoka
If the spirit lives or the demon lives, he goes with the first speed.
anakwenda spidi sana, lakini baadaye husema nitarudi.
But having a mindset saying, I'm going to come back.
Kwa hiyo nikikuombea hapa, wewe unanitazama kwa YouTube, unanitazama kwa TV, nikikuombea hapa, pepo atakuachia, ataondoka kwa sababu si an order.
So if I pray for you here, you who's watching me on YouTube, watching me on the TV, if I pray for you here, the demon will leave you. It's going to leave because it's an order.
Amina.
Amen.
Lakini akienda atarudi tena, kwa sababu kule ulikomtimua hajui aende wapi.
But if it leaves, it's going to come back. Because where you chase them to go, they don't know where they're going to stay.
Maandiko yanasema pepo akitoka anaondoka spidi,
The word says the demon, whenever it leaves, it leaves with the high speed.
lakini hajui anaenda wapi. Umesoma maandiko vizuri haya?
It doesn't know where it's going to stay.
Umesoma maandiko vizuri haya? Anasema alafu pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika.
Saying whenever there's no water, it looks for a place to
Spidi pepo tukilitoa linaondoka spidi mpaka huko.
The evil spirits, whenever we release them, they leave with a high speed.
Sasa linatafuta mahali pa kukaa, halipaoni.
It looks for a place to rest, but it doesn't find.
Linasema lazima nirudi niliko.
So it says, I have to go back and rest there.
Ni kweli?
Is that true?
Ukihama state hii ukaenda Ohio, ukitarajia upate nyumba,
If you leave this state, if you go to Ohio, if you expect to have a house, to find a house, work, to take your family that side.
upate kazi, uhamishi familia yako. Ukikuta kule mambo ni magumu, baada ya miezi 6 hujapata kazi,
If you find things are tough there, you haven't get a job within 6 months.
unasemaje?
What do you say?
Ngoja nirudi nilikotoka.
You say, let me go back where I came from.
Amina.
Amen.
Kule kidogo nilikuwa na kazi kuliko huku kazi hamna, kule angalau unarudi tena
So you say, where I came from is much better because I had at least a job to do, but here I don't have anything.
ulikotoka.
So you're forced to go back where you came from.
Amina.
Amen.
Una mchumba wako, boyfriend, girlfriend, mmegombana.
You have your wife or your boyfriend, your girlfriend. You fight.
Amina.
Amen.
Alafu akaondoka, sema naondoka, sitaki kukuona tena kuanzia sasa, sina mpango na wewe.
Whenever they decide to leave, saying, I don't want you, I don't have any plans with you again.
Basi unaondoka, anakuacha, anakwenda zake.
So she leaves you or he leaves you and goes.
Kule hawezi kutulia mpaka apate mtu wa kudeti naye.
Where they go, they can't even relax or rest. They are supposed to get somebody who they're going to date it.
Amina.
Amen.
Akimkosa, zunguka zunguka huko mwenye sifa zako au zinazokuzidi, akamkosa,
Whenever they don't find that person, they go there, they don't find anybody like you there, they go, they'll come back to you again.
anasema anakurudia tena. Amina.
Amen.
Anaangalia angalia, je, wewe umeshapata mtu bado?
Saying, they look at you saying, have you found a partner or not?
Ushapata mtu bado?
Have you found a partner yet or not?
Anaangalia angalia, anasikilizia.
So they just go and check.
Akigundua hujapata,
If they find out that you don't have any partner yet, they come back to you again.
anakuja tena kwako. Akigundua umempata, anakuja?
If they find that you have a person, are they going to come back?
Hawezi kuja.
They can't.
Akienda kule alikoenda,
If they go where they are supposed to go, they leave you.
akakuacha, akampata mtu mwingine kule ambaye ana sifa za kukuzidi, akampenda,
If they find a person who is much better than you and who loves them, are they going to come back here?
atarudi kwako? Anaondoka moja kwa.
They go once and for all.
Ndicho tunachozungumza hapa Yesu.
That's what we're talking about, Jesus Christ.
Pepo akitoka, unapomfukuza, anatafuta mahali pa kuingia huko.
When the evil spirits leave, when you kick them out, they go and seek for a place to go and enter.
Akikosa kule, anarudi kwako.
If they don't find a place there, they come back to you.
Matumbo yanaendelea kuumwa,
You still having a stomach ache.
unapata kichwa kinagonga, unapata matatizo mbalimbali, yanakurudia mara 7.
You have a headache. You have problems here and there. They come back 7 times.
Kama ulikuwa unaumwa kichwa peke yake, tumbo litaanza, miguu itaanza, macho yako yatakuwa hayaone.
If you had a headache only, you are going to have a stomach ache. Your legs will start. Your eyes won't be seeing again.
Kwa sababu amekuja na pepo wengine wangapi?
Because it's coming back with another 7 more demons.
Tell your neighbor, do you understand?
Ambia jirani yako unaelewa.
Usipoelewa maneno haya, utaelewa, utafanikiwa. Ndio maana nakufundisha kwanza.
So if you don't understand this word, you won't proceed, because that's what I'm teaching you here.
Badala ya kuja kwangu kuniambia nikuombee, niweke mikono, hata nikiweka mikono na miguu huwezi kupona
So even if you come to me, I put my hands and your feet, my feet on you, you are not going to get healed
mpaka ulielewe neno la Mungu.
until you understand the word of God.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana wakati ule wale wanaojua Biblia,
That's why those who know the Bible,
wale nguruwe alipopona mtu, alipopona kichaa,
When the healed person was healed with the demons,
Yesu aliwaambia, wale nguruwe walimuomba Bwana. Yesu alipoambiwa toka, akawaambia kwa jina la Yesu toka.
when he told them, saying, in the name of Jesus, live.
Wale pepo wakaomba, naomba tuwaingie nguruwe.
Those demons are saying, can we enter in these pigs?
Shetani hawezi kufanya kazi vizuri akiwa hewani mpaka akae kwa kitu au kwa mtu.
So the devil can't do or can't function anything whenever they're in the air.
Hebu angalia, na mashaka hata maandiko kama mnayajua, maana hata kwenyewe unavyoona hata Biblia hamuijui.
They need to be in something. I think you guys are doubting me because you don't even know the scriptures very well.
Angalia kitabu cha Marko sura ya 5.
Look at in the book of Mark chapter 5.
Marko sura ya 5
Mark chapter 5,
mstari wa kwanza nitasoma kuendelea.
the first verse.
Wakafika ngambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, akapiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Amina. Tuseme wote, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Let us all say together, all you evil spirit, live and go.
Kwa sauti, ewe pepo mchafu, mtoke huyu.
With a high voice, all spirit, live and go.
Aha. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakimsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tuwaingie hao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa huko. Amina.
Amen.
Nguruwe pepo wanatoka kwa mtu ambaye ni kichaa.
So the evil spirits leave a mad person.
Yesu amemwambia toka.
Jesus Christ tells them to leave.
Okay, tunataka kutoka Yesu, lakini sasa tunakwenda wapi?
So, okay, we want to leave, but then where are we going?
Tunakusii tuwaingie hawa nguruwe.
So we are begging you, can we please enter these pigs?
Kuna wakati shetani naye akiomba anasikilizwa,
So there's a time when the devil asks, they also give him permission because he's smart.
kwa sababu yuko smart, kwamba sijakataa kutoka Yesu,
Saying, okay, I didn't refuse to leave,
lakini sasa ninaenda wapi?
but then where am I going after leaving?
Basi tunakusii usitupeleke nje ya nchi, usitupeleke kuzimu, usitupeleke mbali, basi acha tuwaingie nguruwe hao.
Saying, we are asking you, don't take us out of the country. Don't take us to hell. Don't take us far. Let us enter in these pigs.
Alijibiwa akujibiwa?
Was he answered or not?
Alikuwa smart.
He was smart.
Amina.
Amen.
Walokole hawako smart.
The believers are not smart because they don't know what they're praying.
Hawajui hata unachokiomba. Hajui hata akipona atafanya nini.
They don't know if they're healed, what are they going to do?
Mtu anasema Mungu nisaidie, unipe dola, unipe dolari, niwe tajiri.
Saying, God help me, give me dollar, give me this.
Ukiwa tajiri utafanya nini katika ufalme?
If you are rich, what are you going to do in the kingdom?
Hakuna hata plani.
There's not even a plan.
Mungu nisaidie, watoto wangu watoke kuwa ni gangster, wamjue Mungu.
Saying, God help me. My kids are gangsters, they should know God.
Wakimjua Mungu watafanya nini?
After knowing God, what are they going to do?
Mungu nisaidie, nipone magonjwa haya, nitoke hapa. Ukipona utamtumikiaje Mungu? Utafanyaje kazi yake?
Saying, God help me, I should be healed from this sickness. After getting healed, what are you going to do and how are you going to do the work?
Mshahara ni kwa wafanyakazi tu,
Salary is only to those workers.
apewi kila mtu.
It's not given to anyone.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo na wewe ukitaka uzima ni mtoto wa Mungu tu ambaye unapewa uzima kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
So for you to have life, it's only being a child of God, and you need to work for him.
Kwa hiyo unapoomba unaomba Mungu, ukiniponya miguu hii, ukiniponya macho haya, ukinifungua vifungo hivi, mimi nitafanya 1 2 3.
Whenever you pray, saying, God, whenever you heal my legs, if you heal my eyes, if you open these bondages, I'm going to do 1, 2, 3.
Hayo ndio maombi unayounganishwa na promise Mungu, unaweka ahadi kwa Mungu
So you have to pray like that and give a promise to God.
kwamba mwanangu akipona mimi nitafanya 1 2 3.
Saying, if my child is healed, I'm going to do one in this.
Nikipona HIV nitafanya haya.
If I'm healed from this HIV, I'm going to do this.
Majibu kama hayo ni rahisi kujibiwa.
Those answers like that that are easy to be answered.
Lakini unaomba tu, niponye, niponye wanangu, niponye mimi, naumia, Mungu.
But then you're just praying, saying, heal me, heal me this, I'm sick, God.
Hayo maombi kama hayo yatachukua muda kujibiwa, kwa sababu hata akipona ujui utafanya nini.
baada ya kupona.
Those types of prayers, they take long to be answered because you don't even know yourself what you're going to do after being answered.
Huko Afrika wanaomba magari. Saidie gari bwana, nipe gari bwana.
In Africa, they're asking for cars.
Mungu anakuuliza, nikikupa gari tafanya nini katika ufalme?
So God is asking you, if I give you a car, what are you going to do in the kingdom of heaven?
Akiwa na gari ndio kwake yeye na familia yake tu.
So if you have the car, it's for you and your family just driving up and about.
Alina hata ukimwambia lete lifanye kazi ya Mungu ni shida.
So even if you tell them, bring it, you should work the work of God.
Tuna mkutano hapa, kila mwenye gari alete, kila mwenye TV alete, ni shida.
It's a problem. Saying we have a conference here, everybody with a TV, with a car, bring it here. But then for them to bring it, it's a problem.
Lakini na kila mtu cha kwake yeye na familia yake.
But then people are taking those things positions, saying it belongs to them.
Ndio maana Mungu anashindwa kutupa.
That's why God doesn't want to give us.
Ndio maana tunaomba tupokee.
That's why we're asking to receive and we're not receiving.
Kwa sababu tunavitaka vitu hivyo viwe mimi na familia yangu.
Because we only want possession of those things to be mine and my family.
Tukiwa Afrika, Bwana usidie twende Ulaya, tutamtumikia Mungu, tutakutolea lele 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 lele.
When we're in Africa, we're praying, God help us to go to Africa. Praying this and that, this and that.
Leo tumefika Ulaya, hata pesa kutoa kanisani ni shida.
Today we're in the United States.
Kila ukishika hela unawaza ndugu zako na familia yako.
For us to give offer, it's a problem. Whenever you have money, you always think of your friends and family.
Afrika una nyumba kubwa, sijui nimejenga hapa, sijui nimejenga pale, vitu ambavyo ni perishable utaviacha tu.
You have properties in Africa here and there, but still you leave those things.
Kwa hiyo kazi ya Mungu hata hapa unaweza kuingia mortgage ya nyumba yako, lakini sio mortgage ya nyumba ya Mungu.
In here, you can even take mortgage for your house, but then you find out that that house is not for God.
Ni kweli?
Is that true?
Ukienda kwa benki unataka mortgage ununue nyumba, kila mtu hapa ana mortgage, anayo.
If you go to the bank, you want to take mortgage for a house, and I know everybody has the mortgage here.
Lakini unakuta mchungaji wa kanisa, wachungaji wa kanisa, watenda kazi hawawezi kujiorganize kwamba tuingie mortgage tupate kanisa letu tutalipa kidogo. Hawawezi watu, hawakubali
But then you can't find the servants of God or even the instruments, the people play the instruments can't go in that debt to get money to build their own church. They can't do that and they can't accept it.
kwamba mimi mchungaji kila mwezi natoa 200 au 100 kwa ajili ya mortgage, na mwingine naye ajitokeze.
Saying, me, man of God, every month. Saying I'll be paying 1,000, 2,000 every month and somebody else to come.
Mchungaji, nikuulize, utampata mtu hapa?
Man of God, should I ask you, are you going to find somebody here?
Utampata mtu hapa? Sawa.
Are you going to find somebody here?
Wengine wanasema wachungaji wametumiza sana kwa sababu wanapenda hela, afu hela zetu wanakimbia nazo.
So people will be like,
Ndio tatizo hapa la Buffalo, lakini karibu ni Amerika nzima nakutana na matatizo kama haya, kwamba ukitoa sadaka, ukitoa hela ya mchango wa nyumba uwezi ukaiona.
servants of God will be like, I find problems like this. If you give out your offering, if you give out your contribution for a house,
Ikisha kusanyika dola 20,000 30,000, bishop, mtume huyu sijui apostle and disappear Africa.
whenever it's reached a certain amount, you are not going to see that money. That apostle disappears and goes.
Nimekutana na stories nimecheka kweli. And disappear Africa. Kwa hiyo baba askofu, tunashindwa kutoa.
We are failing to offer.
Sasa ni jukumu lako kutafuta wako wakingali wachungaji ambao bado wana roho ndani mwao.
There are still those servants who have hearts in them to give.
Wapo. Hata kama wengine wamekufa kufa, lakini Mungu anajisaziaga watu
Even if others have died, but still God has his people.
ambao bado ndani mwao roho wa Mungu anatenda kazi, anatembea katikati yake.
God has people who are touched in their hearts that still work for him.
Amina.
Amen.
Nisikilize.
Listen to me.
Ukishaokoka unatakiwa ukimwomba Mungu
Whenever you're born again, whenever you ask something from God,
umweleze, nikipata hiki kitaleta ufalme wako kwa njia hii.
saying whenever you give me this, it's going to bring this to your kingdom.
Mkubaliane.
You need to agree with God.
Leo umetoka Afrika ukiwa unalia,
You left Africa crying.
lakini leo una machozi kabisa.
Today you don't have any tears.
Chakula kipo, kazi zipo,
You have your food, your work.
unanunua nywele dola 400,
You are buying your hair with a lot of money,
unaweka shilingi dola 5
but you're still offering like $5.
kwenye chombo cha sadaka.
You are offering like $5 in the basket.
Unanunua majeneti
You are buying glasses.
ya kutosha, mapete pete, maringi, lakini kanisani unaweka dola 7.
You are buying all these rings. But in the church, you are coming with $7.
Una familia ya watoto 7, kila mtu dola moja moja, moja moja moja.
You have a family of 7 kids. Everyone $1, $1, $1.
Na wewe mwenyewe dola, umevaa majeneti, umevaa manywele ya watu, ukija dola hiyo ni kufuru mbele za Mungu.
And you the head with the dollar. You have hairs for people with whatever, you come with $1. That's underestimating God.
Umekuwa mtu wa dunia kabisa, hujui tena habari za Mungu.
You belong to the world. You're not son of God.
Unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu.
You love the world and you love God.
Lakini unataka Mungu akujibu, akusaidie, akupe, inakuwa vigumu kukupokea.
But you still want to ask for God to give you, but then it's still hard for you to receive.
Tell your neighbor, mend your way.
Ambia jirani yako, tengeneza njia yako.
Amina.
Amen.
Tengeneza mwenendo wako mpendwa.
Fix your words.
Mimi nakufundisha neno.
I'm teaching you the word.
Unatakiwa ulijue neno la Mungu.
You're supposed to know the word.
Siku za kuishi duniani zinaisha.
The days of living here on earth are over.
Siku za kuishi Amerika zinaisha.
The days of living in the US are over.
Utazikwa.
You are going to be buried.
Utakutana na moto.
You are going to face fire.
Utakutana na shetani aliyekudanganya huyo.
You are going to meet the devil who was deceiving you.
Atakucheka.
He's going to laugh at you.
Leo kuna mtu mmoja anatoka Kongo,
Today, there's somebody who came from Congo.
anaitwa Kiboko ya Wachawi.
He's called
Kiboko ya Wachawi.
the biggest person of witches.
Ana wengi wanamjua kwenye mitandao.
A lot of people know him through the internet.
Anaenda kwa Tanzania kule na watu wengine hata Kongo hata wapi, anawaambia kuombewa ni 500,000.
He goes to Tanzania. He goes to Tanzania and Congo.
5 dola kama 220 30.
It's about like 5K or something.
Amina.
Amen.
Dola 230 au dola $250.
It's like $250 US
Ndio maombi.
for you just to be prayed for.
Amekusanya hizo hela we.
He gathers all that money together.
Watu wanaenda kwa ujinga tu.
People just go there like stupid people.
Hawajui neno la Mungu kabisa.
They don't even know the word.
Wakisikia kweli wanaikataa.
When they hear that, they refuse it.
Wanataka wachungaji wanaowachekesha chekesha.
They want the servants of God who make them laugh.
Wanataka wachungaji ambao hawaambii kweli.
They want the servants of God who don't tell them the truth.
Ambaye wachungaji wanaoambia mama umevaa jeneti umependeza.
The servants of God who tell them you're having an action, you look good.
Umeweka wigi hili umependeza.
You have this wig, you look good.
Hao ndio wachungaji wanaowataka.
Those are the servants they want.
Huyu mchungaji hana shida.
This servant of God doesn't have a problem.
Mimi sina mbingu.
Me, I'm not heaven.
Huyu pastor hana mbingu.
This pastor doesn't have heaven.
Mimi nasubiri kwenda kwenye hukumu.
I'm waiting to go for judgment.
Na wewe unasubiri kwenda kwenye hukumu.
He's also waiting for his judgment.
Hakuna papa hana mbingu, askofu hana mbingu, popo hana mbingu, wala hakuna mtu mwenye mbingu.
No one has heaven. The Pope doesn't have heaven. No one else has heaven.
Mbingu ni ya Yesu tu.
The heaven belongs to Christ himself.
Kila mtu atasimama, awe askofu, awe mtume, awe rais, wote tutasimama hapo.
Might be a president, whatever you stand before God.
Mungu atatuhukumu sawa sawa na Biblia hii.
God is going to judge us according to the Bible.
Kwa hiyo ukipata wachungaji wanaokufundisha kweli, wanakutakia uzima.
If you find servants of God who teach the truth, they like you and they want you to live.
Wapende hao badala ya kuwachukia.
Love those instead of hating them.
Oh, mchungaji ile kutoka Tanzania ana maneno makali. Ndiyo, maneno makali ndiyo dawa. Dawa inayoponya ni chungu.
Saying the servant from Tanzania has harsh words, but then the bitter medicine is the one that heals.
Say big amen. Dawa inayoponya ni chungu.
Bitter medicine is the one that heals.
Sasa mimi nikikuonea huruma, mimi nitahukumiwa.
If I feel pity for you, I'm going to be judged.
Mimi nikija kwako kutafuta sadaka yako, mimi nitahukumiwa.
If I come to you asking for your offering, I'm going to be judged.
Lazima nikwambie iliyo kweli.
I'm supposed to tell you what is true.
Amina.
Amen.
Wangapi wanaipenda kweli?
How many of you like it?
Are you sure?
Are you sure?
Hallelujah.
Amen.
Ukipaka mchungaji, wachungaji leo hawazungumzi.
Today, servants of today, they don't speak.
Wanasema mama, umevaa jenet, umependeza.
Saying, Mom, you are wearing an action, you look good.
Umeweka wigi, umependeza.
You have your wig, you look good.
Oh, come on, you looking good.
Angalia unaangalia vizuri sana.
Asante.
Thank you very much.
Asante. Anakupeleka motoni huyo mchungaji.
That pastor is sending you to hell.
Hana mpango na wewe kabisa.
He doesn't have any plan with you.
Anataka kanisa lake lijae.
He wants his church to be filled.
Anataka sadaka kutoka kwako, lakini utalia kilio cha mbwa.
He wants the offering. But still you're going to cry like a dog.
Heri mchungaji anayekufundisha kweli.
Just take a servant of God who teaches you the truth.
Tuseme kweli hata kama waumini wanatuchukia.
We're supposed to say the truth even if they hate us.
Tuzungumze, tupige kelele tu.
Let's just speak and make noise just like that.
Hiyo ndio kazi ya Mungu, ndio tunaita wachungaji wa Mungu. Lazima wanasema kweli.
That's what we call the work of God and servants of God, as long as you say the truth.
Angalia Biblia.
Look at your Bible.
Yakobo.
Sorry?
Nataka kuzungumza habari za maombi hapa.
James.
James. Yeah. Yakobo
The book of James,
sura ya kwanza.
the first chapter.
Anasema katika mstari wa Yakobo sura ya kwanza,
James chapter 1.
anasema tunaomba vibaya hata hatupati,
The saints were asking, but then we still don't get.
kwa sababu
Because
tunapoomba vile yale mambo tunayoyataka kutoka kwa Mungu, tunataka tuyatumie tu kwa faida yetu, lakini si kwa ajili ya ufalme wake.
whatever we ask from God, we want to use it for our own benefit, but not for his benefit.
Yakobo ngapi?
James chapter 1.
James chapter 1.
Aha. Twaomba vibaya, mtoto anatuimbia kule, twaomba vibaya hata hatupokei. Anasema aha. Anasema katika kitabu kile cha James kwamba tunaomba vibaya hata tupate kile tunachokiomba, kwa sababu tuna labda sura ya 4 mstari wa kwanza,
James chapter 1 verse 4.
mstari wa pili tutaanza kusoma mpaka wa 4.
James chapter 1 verse 4.
Aha. Anasema hivi: mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili vitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Haleluya.
Amen.
Tunaomba lakini tunaomba vibaya.
We are asking, but we are asking in a bad way.
Amina.
Amen.
Tunaomba lakini tunaomba vibaya, hata hatupati,
We are asking, but we are not asking in a good way. That's why we're not getting anything.
kwa sababu tunachokiomba tunaomba tukitumie kwa anasa zetu wenyewe.
Because whatever we ask, we want to use it for our own benefit.
Kwa hiyo ukiwa Afrika uliomba sana,
When you were in Africa, you pray too much.
ulipoingia Ulaya
When you came in the United States,
Mungu hafaidiki kwa chochote kutoka kwako.
God didn't benefit anything from you.
Amina.
Amen.
Wanaofaidika ni ndugu na jamaa na watu wengine huko, jamaa zako wa karibu tu ndio wanapata kile, wanapata kile.
The only people
Ile unayotoa kanisani ni kidogo, $2 kwa jamaa na ndugu, unatuma $100, 200, 300.
are benefiting from you coming here is only your relatives and all that.
Kazi ya Mungu imelala kabisa.
You come here offering $1 or $2, but you're spending $1,000 to your relatives.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo unapotaka kuomba upokee, ni sharti umwambie Mungu, ukiniponya mimi nitafanya 1 2 3.
For you, that's according to the law. Whenever you ask something from God, you promise him saying, I'm going to do this and that after healing you.
Leo tuko hapa tunaiba fungu la 10.
Today we are here, we're asking.
Leo unatoa hiki, hiki utoi.
So today you give out this, tomorrow you don't give out this.
Unatoa hiki, hiki utoi.
You give this, you don't give that.
Tunapozungumza tithe ama fungu la 10,
When we talk about tithe,
ni jumla ya mapato yako yote.
it's because of everything of yours.
Amina.
Amen.
Umepata kile, umepata zawadi, umepata kile, umepata kile, unatoa zaka.
You have this, you get this, you get that, but then you still have to offer your tithe.
Mwenye masikio
The one with ears must hear.
na asikie. Naam, nimalize sasa kwenye somo langu linaloitwa kung'oa yaliyopandwa.
I should finish now on my teaching, saying reaping what you sow.
Nilianza kutoa mfano kwamba mtoto mweupe ukimpeleka Afrika anaadapt tabia za kule,
I started by giving an example saying if you take a person from the US, you take them there, you're going to adapt from there.
na mtoto mweusi ukimtoa Afrika ukamleta hapa anaadapt tabia za hapa.
And the kid from Africa, you bring them here, they're going to adapt from here.
Amina.
Amen.
Ndio ulikuwa msingi wa somo langu. Nirudi hapo nimalizie na hilo.
That was like the foundation of my teaching, and I'm going to finish from there.
Ndio. Sasa tunaposema kupanda,
When we talk about planting,
mtoto mdogo tunapanda maneno kwake.
a young kid, we plant our words in them.
Yesu alipomaanisha mfano wa mashamba hapa, hakuwa anazungumza mashamba hasa, alizungumza mambo ya ulimwengu wa roho.
When he was giving examples about the farms or fields, he wasn't talking about this, he was talking about the realm of the spirit.
Kwamba mtoto mdogo ukiweka maneno yanakaa.
Saying a young kid, if you put words in them, it stays in them.
Ukiweka maneno machafu kutoka kwa mama yake yanakaa.
If you put dirty words from the mother, they stay there.
Ukiweka maneno mazuri ndani mwake yanakaa.
If you put good words in them, they stay there.
Kwa hiyo mtoto mtegemea mzazi wake yukoje, anafanana na yule anayemzaa, anayemlea.
So it depends on the parent that takes care of the kid. That's how the kid is going to grow up.
Tabia nyingi sisi tulizo nazo
A lot of behaviors or characters that we have,
tumezitoa kwa wazazi wetu.
we take them from our parents.
Kama ni hasira, kama ni wivu, kama ni majivuno, tumetoa kutoka kwa wazazi wetu.
If it's anger, if it's jealousy, if it's pride, we take it from our parents.
Tumerithi mambo mengi
We inherit a lot of things
kutoka kwa wazee wetu, na sisi tunawarithisha watoto wetu.
from our parents and our grandparents. That's the same way we're inheriting to our kids.
Tabia za ulevi,
Drinking,
tabia za wivu, tabia za ugomvi, tabia za kwenda kwa waganga wa kienyeji, tabia za kutegemea waganga zinatoka huko kwetu.
jealousy, fighting habits, going to the witch doctors, depending on doctors or witch doctors.
It comes from back home.
Kama mzazi ana tabia za kushtaki shtaki mahakamani, kila kitu mahakamani mahakamani, na wewe utakuwa hivyo hivyo.
If your parent has a behavior of every time going to the court, every time going to the, that's the way you're going to grow up too.
Kama mzazi ana tabia za kwenda kwa waganga wa kienyeji mara kwa mara,
If a parent has a habit of going to the witch doctors every time and there, that's how we're going to end up too.
na sisi tutakuwa hivyo. Amina.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu kama alikuwa halewi,
If this person wasn't drinking,
lakini zile tabia zimo tayari,
but those habits are in there, if he gets money here in America,
akipata hela hapa Amerika, ile tabia inarudi, anaenda kukulewa.
that behavior goes back, they go back and drink.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Alitoka kule Afrika kawa anamuombaomba Mungu, anaombaomba Mungu, zile tabia zilikuwa bado zipo.
They left Africa praying to God every time, but that behavior was still there.
Akija hapa anasema ni mchungaji, zile tabia bado zipo.
If he comes here saying, I'm a servant of God, but that behavior is still there.
Akifika Ulaya akashika dolari, pombe,
If he comes here and touch the dollar, it's beer, women, those habits have grown again.
wanawake, zile tabia zimeota. Tumezitoa wapi?
We take them where?
Nauliza, tumezitoa wapi?
I'm asking, where do we take them from?
Nyumbani kwetu.
Back up.
Kama watoto ni wezi,
If the kids are young,
toka nyumbani huko Afrika,
you come with them from Africa.
akishapata hela huko Ulaya,
If they get money here in the US,
ile tabia inafanya nini?
that behavior what?
Kama mama ni malaya malaya.
If a mother, she's a prostitute.
Amina, it's not a gossip.
Amen. No. It's a prostitute. Malaya.
Malaya.
It's a prostitute.
Okay, prostitute, sawa sawa. Kama mama ni malaya malaya,
If your mother is a prostitute,
na mtoto atakayemzaa naye atakuwa
and the kid that you're going to give birth is going to the way, that's the same way it goes.
malaya malaya, hivyo hivyo tu. Amina.
Amen.
Kama mama ni mtu wa majeneti, mapete, majeneti, manini, na mtoto naye
If a mother is a person of rings, neck chains, and all that, and the kid is going to be the same way.
atakuwa hivyo hivyo.
The kid is going to be the same way.
Zile tabia akuzaliwa nazo,
Those behavior, they were not born with them,
amezirithi kutoka kwa wazee,
but they were inherited through the parents.
na yule mama amezipanda.
And that mother, she's the one who planted them.
Tabia kwa mtoto inapandwa.
And the behavior of the kids is planted.
Are we together?
Tuko pamoja?
Do you understand?
Mnanielewa?
Do you understand what I'm talking?
Mnaelewa vile nasema?
Tabia ulizo nazo zimepandwa.
The behavior that you have has been planted.
Hebu ngoja niingie deeper tena zaidi.
Can I go deep a little bit?
Sikiliza.
Listen.
Adamu na Hawa walizaliwa wakiwa safi kabisa.
Adam and Eve, they were born or created pure.
Walikuwa wanamtii Mungu, wanamfuata Mungu.
They were listening to God, obeying to God, following his instructions.
Shetani alipoingia katika bustani,
The time the devil entered the Garden of Eden,
akapanda mbegu mbaya.
planted an evil seed.
Akang'oa yale yaliyopandwa, akapanda mbegu.
He uprooted all the evil, the good things, and he planted the bad one.
Amina. Mbegu mbaya. Kwa hiyo tangia pale Adamu akawa na mbegu nyingine.
Since from there, Adam had a different seed.
Amtaki Mungu, uuaji, kiburi, akiwa na kitu kunyanyuka kiburi, vurugu zikaanzia hapo.
He doesn't want God. He kills people. Pride. He had things like pride in him. Disorder just started from there.
Aliyezipanda ni nani?
Whoever planted it, so it's the devil.
Ni shetani. Kwa hiyo leo tunaposema kung'oa yaliyopandwa,
Today when we say reaping what you sow,
na magonjwa yanapandwa vile vile.
even sickness is planted the same way.
Ukuzaliwa we mgonjwa,
You are not born a sick person.
ukuzaliwa kichaa,
You are not crazy when you're born.
ukuzaliwa una magonjwa ya figo,
You were not born with like lung problems or liver.
ukuzaliwa unavuta sigara.
You were not born smoking.
Tulipozaa watoto wetu hatukuwazaa wakiwa magangster,
When we gave birth to our kids, we didn't give birth to them with gangsters.
tuliwazaa wakiwa watoto wazuri,
We gave birth to them, they were good kids.
lakini shetani akaja akapanda tabia, magugu, magonjwa, matatizo yanapandwa kutoka outside.
But the devil came and planted the habit, the habits, sickness, problems. They were planted coming from outside.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo unaziona tabia za watoto wetu, sio hatukuwazaa na tabia hizo,
But when we see our kids, we didn't give birth to them with those habits.
ila ibilisi kazipanda.
But then the devil had to plant them in them.
Ukuzaliwa unagombana na mkeo na magomvi magomvi, ukimuona umpendi, ukiangalia umpendi. Hapana, shetani kapanda hiyo chuki, mbegu ya chuki.
You are not born disliking your partner, but then the devil had to plant that spirit of jealousy or hate.
Hatukuzaliwa tukiwa wachawi.
We are not born as witches.
Mtoto mdogo umzae akiwa mchawi, unamzaa akiwa safi.
You give birth to a kid which is pure.
Lakini uchawi unapandwa pia
But then the witchcraft source is planted too.
kidogo kidogo.
Slowly, slowly.
Unamkuta mtoto analia usiku,
You find a kid crying during the night,
alafu ananyamaza.
and then they keep quiet.
Kuna mtu kamuona kaja kumpandia kitu fulani.
There's somebody, if you see,
Ni jukumu letu wazazi, mtoto akilia muulize kwa nguvu, muulize sana.
So if you see a kid crying, ask them with a high voice.
Nini umeona? Watoto wanaambiwa ukisema, anaambiwa hivi.
So the kids are taught if you say something, keep quiet.
Kata kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamuuliza mtoto vipi, asemi kabisa.
So you can ask a kid saying, what's happening? They won't say anything.
Kumbe alimuona bibi kutoka Afrika, anamchukua kuja kumfundisha uchawi.
So maybe they saw their grandmother from Africa, they came and teach them the witchcraft.
Anamuona mtu jirani yake
They see their neighbor,
anataka kumfundisha uchawi.
they want to teach them witchcraft.
Kwa hiyo akilia chumbani,
When they cry in the room,
muulize vizuri. Sema naye taratibu, atakueleza yote.
ask them very well. They are going to tell you everything.
Amina.
Amen.
Uchawi unapandwa.
Witchcraft is being planted.
Ndio maana jirani anaweza kupanda uchawi kwa mtoto wako.
That's why a neighbor can plant witchcraft in your kid.
Kama mwalimu anaweza kumfundisha mtoto wako akaelewa, na jirani anaweza kumfundisha uchawi akaelewa.
So if your kid cries and you ask them, they're going to explain you.
Mwalimu wa darasani anapanda kitu.
So a teacher in school, they plant something.
Anapanda kitu.
They plant something.
Kama ni Kiingereza atakipanda.
If it's English, they plant it.
Kama ni Spanish atakipanda.
If it's Spanish, they plant it in it.
Kama ni Kichina anakipanda.
If it's Chinese, they plant in it.
Eventually yule mtu anajua kuzungumza ile lugha.
Eventually, that person is fluent or knows how to speak that language.
Kweli sio kweli?
Is that true or not?
Na uchawi hivyo hivyo.
That's the same thing with witchcraft.
Unapandwa.
It's planted.
Mwalimu anaweza, mchawi anaweza kumpandia mtoto wako ushoga, yani ushoga. Ushoga tunazungumza nini?
Oh, like homosexual?
Homosexual.
All right. So like they can plant homosexuality in your kid.
Amina? Inaingia ile roho.
That spirit enters.
Shuleni anafundishwa fanya hivi, hii sio tatizo.
They teach them at school, do this. This is not a problem.
Anayepanda hayo maneno ni mwalimu.
The one who plants those words is the teacher.
Yale maneno yanaingia kwa mtoto, anakuwa nayo, mwisho inakuwa tabia.
Those words that enter in the kid, they become with them. By the end, it becomes a habit.
Amina. Kwa hiyo kama unavyoona kitu kinapandwa kinaota na kukaa,
Whenever you see something is being planted in the ground and it reaps, that's the same way witchcraft is being planted in you.
na uchawi unapandwa kwako, na magonjwa yanapandwa kwako, na matatizo yanapandikizwa kwako.
That's the same way they put sickness in you. That's how they plant problems in you.
Kwa hiyo unaoa mwanamke mkiwa sawa, unampenda, mnacheka, adui anaweza kuja akapanda chuki, mke akaukataa, mume akaukataa, mkaenda kwenye divorce.
You marry your wife, you're okay. You love her. You love. The enemy might come and plant hatred. The wife refuses you. Your husband refuses you. You go in a divorce.
Unajiuliza kwa nini mke wangu, samahani, sitaki kukuona.
You ask yourself, why? My wife, I'm sorry. I don't want to see you.
Amepandikizwa hiyo roho.
She was being planted that heart.
Kwa roho zote unazoona roho mbaya inapandwa.
All those evil hearts you see, hatred is being planted.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa ninapozungumza, si ajabu kuna vitu vingi vimepandwa kwako
Even now, as I'm speaking, there are a lot of things that have been planted in you that you didn't have.
ambavyo uko navyo kabisa. Si ajabu nazungumza hivi, watoto wako washapandikizwa mbegu,
As you are talking here, your kids might be planted some seeds.
leo ni mashoga,
Today, they're homosexuals.
leo ni watu ambao ni wanavuta bangi, magangster,
Today, there are people who smoke weed and all that, gangsters.
na hujui namna kung'oa hivi vitu.
But then you still don't know how to uproot those things.
Yuko Yesu anaweza kuvitoa.
There's Jesus Christ who can take them out.
Yuko Yesu anaweza kuvitoa.
There's Jesus Christ who can take them out.
Yuko Yesu anaweza kuvitoa.
There's Jesus Christ who can take them out.
Amen.
Amen.
Kama ibilisi amepanda kansa, kama ibilisi amepanda HIV ya kichawi,
If the devil can plant cancer, if the devil plants HIV from witchcraft,
kama shetani amekupandia maradhi ya mgongo, kama ibilisi amepanda roho ya magangster kwa watoto wako, yuko Yesu anaweza kuyang'oa.
if the devil plants back pain, if the devil plants hearts of gangsters in them, there's Jesus Christ who can uproot them.
Yuko Yesu anaweza kuyang'oa.
There's Jesus Christ who can uproot them.
Amen.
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 Anaweza kayatoa kabisa.
He can take them out.
Kama ni mtoto wako ni kichaa, kama mtoto wako ana shida za masikio, Mungu anaweza kung'oa madude haya.
If your kid is crazy, if your kid has problems of hearing, God can take them out.
Ni Mungu peke yake, ni Yesu peke yake ndio mwenye uwezo wa kukung'oa.
It's God himself. It's Jesus Christ himself. He has the ability to take them out.
Daktari hawezi kuona, maji na mafuta haiwezi kung'oa,
Oil and water can't take it out.
mganga wa kienyeji hawezi kutoa.
The witch doctors can't take it out.
Yuko mmoja tu, Yesu.
It's all himself, Jesus Christ.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Huyu ndio anaweza kung'oa vitu hivi.
He's the one that can take out these things.
Kwa misingi hiyo, leo tutang'oa kilichopandwa na shetani kwako.
With that thing, today we are going to uproot what was planted by the devil in your life.
Piga kelele kwa iruku, kwa sauti kubwa, sema leo na ving'olewe, leo nang'oa vilivyopandwa.
I want you to shout with a high voice saying, I'm uprooting everything was planted.
Shout, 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 leo nang'oa vilivyopandwa.
I'm uprooting everything what was planted.
Leo nang'oa vilivyopandwa.
I'm uprooting everything was planted.
Na leo vitatoka kwako.
And today it will leave you.
Kuja kwako kanisani sio bure.
Coming
Mungu anataka kusema na wewe.
God wants to speak with you.
Mungu anataka kuweke huru.
God wants to set you free.
Mungu anataka kufungue matatizo yako.
God wants to open you.
Mungu anataka kutoe kwenye shida ulizo nazo.
God wants to take you out of your problems.
Atang'oa kansa iliyo katikati yako.
He's going to take out the cancer in you.
Atang'oa mapepo yaliyo katikati yako.
He's going to take out the demons in you.
Atang'oa chuki iliyo katikati yako.
He's going to take out the hatred in you.
Atang'oa majini yaliyo katikati yako.
He's going to take out all the witches in you.
Atatoa majini mahaba katikati yako.
He's going to take out all the spiritual husbands in you.
Atakuweka huru katika jina la Yesu.
He's going to set you free in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Yesu atachukua maradhi hayo na wewe utatoka hapo ukiwa mzima.
God is going to take all those things. You are going to leave this place, you are free.
Kama ulivyomwona kijana wa Canada, tumeomba hapa jana, kile kitu ambacho kimeshika mkono tumeking'oa.
As you are seeing the brother from Canada, we prayed here yesterday. The thing that was holding his hand, we took it out.
Amina. Leo yuko huru, anazunguka, anaenda.
Today is free. He's walking around He's walking.
Kwa nini? Kile kitu alichopandiwa na wachawi tumeking'oa.
Why? Because the thing that was planted by the witches, we took it out.
Na kila pando asilolipanda Baba linang'olewa leo.
Everything which wasn't planted by the Father is uprooted today.
Amina. Mshike jirani yako muulize, shetani amekupandia nini wewe?
Ask your neighbor, what has the devil planted for you?
Sasa leo tunang'oa kwa jina la Yesu.
Today we are uprooted. In the name of Jesus.
Kila pando asilolipanda Yesu tunaling'oa.
Everything which Jesus Christ didn't plant, we are taking out.
Na Mungu atakuweka huru katika jina la Yesu.
And Jesus will set you free in the name of Jesus.
Wangapi wanaamini maneno haya leo ni siku yao ya kung'olewa mapando ya shetani?
How many of you believe today?
Punga punga mkono wako mbele za Bwana, mwambie leo, leo ni siku yangu.
Wave your hand, wave your hand before Christ. Wave your hand. Saying, today is my day.
Leo ni siku yangu.
Say, today is my day.
Leo ni siku yangu.
Today is my day.
Yesu anaenda kung'oa mapando ya shetani katika jina la Yesu.
Jesus Christ is going to uproot the plans of the devil in your life.
Uko tayari yang'olewe?
Are you ready for it to be uprooted?
Kama Yesu anavyong'oa magugu, ndivyo anavyong'oa dhambi pia.
The same way God uproots the evil things. That's the same way uproots sin.
Roho ya pombe inaondolewa.
The spirit of drinking.
Roho ya uasherati inaondolewa.
Spirit of
Roho ya kupenda dunia inaondolewa.
the spirit of loving the world.
Roho ya majeneti na mawigi inaondolewa.
The spirit of loving wigs and actions.
Hizi zote ni roho zinapandwa na shetani.
Those are things planted by the devil.
Wewe ulipozaliwa ulikuwa kama hivi.
When you're born, you are just like this.
Amina.
Amen.
Huyu kidogo ana majeneti kwenye kifua, lakini hautakuwa mfano mzuri kwangu. Hebu simama Onesphore. Hana kitu cha ziada isipokuwa kile cha lazima cha macho kuzeeka.
He doesn't have anything like, he does expect from the glasses that he has.
Lakini otherwise yuko kama alivyozaliwa. Tangu azaliwe na Mungu mpaka leo yuko hivyo hivyo, mpaka atakufa yuko hivyo hivyo.
Since he was born from God, he's like this until he's going to die like this.
Zile roho za dunia hazikumuingia.
Those hearts for the world, they didn't enter him.
Lakini wewe unanitazama kwa YouTube,
But then the one who's watching me on YouTube, you have hearts.
una maroho. Mshike jirani yako mwambie, hasa wewe.
Touch your neighbor, say, now you.
Keti mtumishi wa Mungu. Hasa wewe una maroho ya majeneti, yani yamepandwa, hukuzaliwa hivyo.
You can say, saying, now you. You have a spirit of connections.
Hizo nywele sio za Mungu, hukuzaliwa hivyo, lakini ni roho kutoka nje ndio zinaingia.
Those hairs is not from God. You're not born like that. But then those are spirits from outside that come in.
Leo tunazingoa.
Today we're going to uproot them.
Ukiokoka kabisa, yani wala mtu atakulazimisha kwamba toa hiki, mwenyewe utaenda kutoa.
Whenever you're born again, nobody's going to tell you, go and take this out. You on your own, you're going to take it out.
Hebu angalia.
Now look.
Zakayo alipokutana na Yesu,
Zacchaeus, when he met Jesus, Jesus didn't tell him anything.
Yesu hakumwambia kitu. Lakini alipomtazama hivi, nuru ya Yesu ikaingia ndani ya macho ya Lazaro.
When he looked at him, the light of Christ entered in the eyes of
Lazaro akasimama.
Lazarus. Stand up.
Akamwambia Bwana,
Said God.
ni Zakayo, yes, asante.
Said Zacchaeus.
Zakayo akasimama.
Zacchaeus, stand up.
Akasema, Bwana, ikiwa nimemdhulumu mtu
Saying, if I disturb a person,
nitamrudishia mara nne.
I'm going to take it back to them.
Yesu hakumwambia chochote.
Jesus didn't tell him anything.
Lakini nuru ilipenya.
But then the light brightened.
Nuru ikipenya kwenye macho yako,
When the light shines in your eyes,
huwezi kuvaa masuruali tena.
you cannot wear all these things again.
Huwezi kuvaa majeneti tena.
You cannot wear all these necklaces again.
Huwezi kunywa pombe tena.
You cannot drink again.
Huwezi kabisa, kwa sababu nuru ya Yesu ikipenya utalia.
You can't, you can't, you can't. Because when the light of God shines, you're going to cry.
Mwangalie yule mwanamke alikuwa na majeneti wakati wa Yesu.
But look at that lady who had the connections in the time of Christ.
Alipokwenda katika nyumba ya Paul, ya Petro
When she went in the house of Peter,
kwenye harusi ile.
that was a wedding.
Alipoenda kwa Yesu,
When she went to Jesus,
Yesu akamtazama.
Jesus looked at her.
Nuru ilipoingia akawa analia.
When the light entered, she was crying.
Analia.
She was crying.
Analia, anatamani zile nywele azing'oe.
She was crying. She was feeling like taking out the hair, saying, God, me, I'm a sinner.
Anasema, hey Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Analia.
Look at me.
Yesu akamwambia Peter, unaona nimeingia hapa nyumbani kwako, hukunipa chochote, lakini tazama huyu mama, tangu nimeingia haachi kulia
Saying, Peter, saying, you've seen I've entered your house. You didn't give me anything. But then look at this mother. Since I entered here, she hasn't stopped crying.
na kunipangusa na nywele zake kwa machozi.
And she's wiping my feet with her legs and tears.
Akamuona yule mama, Yesu akamwambia chochote, lakini nuru ikipenya ukakutana na neno la kweli.
She looked at that mother and she didn't tell us. But when the light shines, when you face the real word,
Unajua imani inakuja kwa kusikia. Kama hakuna wahubiri wanaokuhubiri, imani haiwezi kuingia kabisa.
saying faith comes from hearing. If there are not preachers who are teaching you, nothing will enter.
Ukipata mahubiri akakuhubiri maneno ya kweli,
If you find a preacher teaching you the true word, the light will enter.
nuru ikaingia, utatoa makorokoro kwa mikono yako mwenyewe.
You are going to take out all the remainings with your hands.
Mume utamwambia mkeo, mke wangu nenda mbinguni,
You are going to ask your wife, saying, you are going to heaven.
jitahidi usifanye hivi.
Keep it up. Don't do this.
Kuna wanaume wazuri wanasaidia wake zao.
The good husband that helps their wives.
Hata akimwambia nipe hela nikanunue mashineti, anasema hapana, hapana.
There are some wives saying, give me money and buy this.
Bora uniombe hela ya sadaka nitakupa, sio vitu hivi.
Saying, ask me for money for offering, not these things.
Utamsaidia mkeo.
You are going to help your wife.
Leo tunacheka, tuko Amerika, kesho utakuwa motoni.
Today we're laughing. We are in America. Tomorrow we are going to be in hell.
Amerika sio mbinguni.
America is not heaven.
Kila mtu atakufa, dunia itabaki na mtu mmoja tu, Yesu peke yake.
Everybody's going to die. The world is going to remain with one person, Jesus Christ himself.
Utalia kilio cha mbwa.
You are going to cry like a dog.
Amina.
Amen.
Utalia, utasema laiti ningemsikia mhubiri yule,
Saying, you are going to say, as if I heard that pastor.
leo nisingekuwa hapa.
Today I mustn't be here.
Kila mtu atakuwa anatetemeka.
Everybody will be trembling.
Amina.
Amen.
Kila mtu atakuwa anatetemeka.
Everybody will be shaking.
Utajua huyu ni mshujaa, utajua huyu ni rais, utajua huyu ni vitu gani. Kila mtu anatetemeka.
You are not going to realize saying this one is a president's army or whatever.
Alafu hakuna cha jaji hapo, hakuna cha polisi hapo, hakuna cha mheshimiwa.
There's nothing like judge, police, or honor.
Kila mtu anatetemeka.
Everybody will be shaking.
Atabaki mtu mmoja peke yake.
He's going to be remaining himself.
Heri wewe unayesikia leo, badilisha mwenendo wako.
You who's listening to me, change your words today.
Amina.
Amen.
Uende ukapata nafasi ukaingia mbinguni.
For you to find a place to enter the kingdom of heaven.
Cheo cha kuwa mchungaji akikusaidii kwenda mbinguni.
The title of being a pastor or a servant doesn't help you to go to heaven.
Mama mchungaji usaidiki kwenda mbinguni.
Being a wife of a pastor doesn't help you to go to heaven.
Hukumu ni ile ile.
Judgment is the same.
Tena sisi ndio tuna hukumu kubwa zaidi.
And that's why the ones having the biggest judgment.
Kwa sababu tusipotoa mwongozo, zile roho zote zitakuja nyuma yetu zikidai sisi hatukuambia.
Because if we don't give instructions and teach, all those hearts are going to come behind us and we are going to be judged.
Shetani atakuwa anacheka kama nani yule bwana?
The devil is going to be laughing like,
Kama nimemtaja hapa, alikuwa nani? Kutoka Afrika kule.
Kiboko, watch out.
Kiboko ya wachawi. Anawacheka leo Tanzania. Anasema mmeleta dola 230. Nyinyi kweli ni wajinga.
Saying,
Leo anawacheka, anawaangalia kabisa, anawacheka. Na kweli acha acheke, kwa sababu tulikuwa tukiwafundisha hawasikii.
he's looking at them and he's laughing at them. Because if we teach them, they don't listen. So let him laugh at them.
Wengine ni walokole hawasikii.
Those people are born again, but they still don't listen.
Wengine hata wataki kuangalia ukweli kama hii, wanafunga.
Some people don't even want to listen to the truth like this, they close.
Wanataka wahubiri wanao please please.
They want to listen to those who please them.
Wahubiri ambao hawaambii ukweli.
Those people don't tell them the truth.
Mimi nampenda mhubiri fulani. Mimi nampenda mhubiri fulani.
Saying, I love this pastor.
Ipende kweli, sio mhubiri.
I love this person. Love the truth, not the pastor.
Mhubiri gani anafundisha kweli? Ndio uangalie upone, hata kama sio mimi. Wako wahubiri wengi wanafundisha kweli.
Even if it's not me, a lot of servants are teaching the truth.
Acha kukaa chini ya wachungaji ambao hawafundishi kweli, hawahubiri chochote, watakusaidia kwenda motoni, utalia.
Don't sit down for people who don't teach the truth. Seek for those who teach you the truth.
Shetani atatugeuka,
The devil is going to deny us.
atatucheka.
He's going to laugh at us.
Wewe ulikwambia wigi umelipenda, haya kwetu ni kule. Wewe pombe uliipenda, kwetu ni kule.
Saying you thought.
Ulinichagua mwenyewe, kwetu njoo nyumbani kwetu karibu.
So whoever chooses the devil drinking or whatever, there's something which sheds inside the heart.
Akicheka hivyo, we kitu kinauma moyoni. Unajuta, unang'ata meno.
You'll be grinding your teeth and regretting.
Laiti nilikuwa na nafasi ya kwenda mbinguni Amerika, nimemiss.
Saying, I had a chance to go to heaven in America, but I missed it.
Hakuna once more.
There's no once more.
Ni one way traffic.
Ni njia moja kwenda tu.
Ukienda hakuna kurudi tena.
You go, you don't come back again.
Okoka leo.
Repent today.
Badilika leo.
Change today.
Acha tabia yako leo.
Leave your habits today.
Kiboko ya wachawi leo anawacheka wa Tanzania.
The greatest of witches is laughing at them with a very high voice.
Tena kwa nguvu. Nipeni tena 500,000 zenu.
Give me your 5,000, 5,000.
Acha wacheke. Ni sawa kabisa.
Let him laugh at them.
Shetani atatucheka.
The devil is going to laugh at them.
Tubadilike leo.
Let us change today.
Wewe unakaa kwenye YouTube unaangalia mtu anauza maji na mafuta. Kwa nini usifunge hiyo TV yako?
You are sitting on YouTube watching people buying water and oil.
Zile ni roho zitapandwa kwako na wewe utakuwa umeshazoea maji na mafuta.
Those are spirits which are planted in you, they are going to be like that.
Ndio maana ma TV, ma YouTube kama hayo funga.
That's why channels like that, just close them.
Nenda mule pekua pekua, angalia mtu ambaye anafundisha maneno ya Mungu.
Go there and choose somebody who's teaching the real word of God.
Sikiliza huyu atakusaidia.
Listen to somebody who's going to help you.
Kuna kitu utaokota.
There's something you're going to pick.
Sasa huyu ambaye anahubiri mafuta ndio umemweka kwenye gari, ndio umeweka hapo. Hawa nao ni wajanja. Wanapiga nyimbo nzuri za Mungu, za watakatifu wa Mungu, lakini ukisikia nyimbo nzuri kabisa, ukija kuangalia mahubiri ni ya wao.
So these people are very smart. They put good song, but then they put false teaching.
Wanataka kukunasa ili ukae pale, unakunasa ukae pale. Usitoe hata mchango wako kufanya chochote kile. Unapoteza muda. Kila kitu Mungu atakihesabu.
Everything God is going to count it.
Amina.
Amen.
Tubadilike leo.
Let us change today.
Huenda tukapona.
If you are healed, we should change.
Huenda tukabadilika. Nami nimekuja Amerika hapa kutafuta roho hii.
I'm here to search for one soul.
Yuko mtu wa Mungu hapa ambaye atanisikia vizuri.
There's one person who's going to listen to me very well.
Si lazima wote mnisikie.
I don't need everybody to listen to me.
Mimi natafuta roho hii.
I just only want one heart.
Yuko mtu wa Mungu ambaye Mungu amemwandaa, anaweza akasikia kutoka ndani ya sakafu ya moyo wake.
There's somebody who God has prepared and who want to leave everything deep down their heart.
Amina.
Amen.
Yupo kabisa Amerika.
There's that one person here in America.
Nazunguka state mbalimbali. Wiki ijayo nakwenda Dayton tena Ohio.
The next week coming, I'm going down in Ohio.
Mwaka unaokuja niko tena Amerika hapa.
Next year, I'm going to be here in America.
Natafuta roho moja.
I'm only seeking for one soul.
Usiponielewa leo, utanielewa mwaka kesho.
If you don't understand me, you're going to understand me next year.
Kama bado utakuwepo, huenda ndio tunaonana kwa mara ya mwisho.
If you're still going to be there, maybe this might be the last time.
Okoka leo.
Repent today.
Badilika leo.
Change today.
Kijana, badilika leo.
Youth, change today.
Ujana hutakusaidia.
Your youth won't help you.
Kama una Yesu ni bure kabisa.
If you don't have Christ, that's useless.
Nitakuombea, utapona, lakini utakufa.
I'm going to pray for you. You are going to be healed. You're still going to die.
Utakuwa wapi milele?
Where are you going to go in eternity?
Where will you spend your eternity?
Utaishi wapi milele?
Mshike jirani yako muulize, where will you spend your eternity?
Touch your neighbor, muulize utakuwa wapi milele?
Muulize hata kama hataki, wewe muulize, sikio si linasikia, muulize, wewe bwana utakuwa wapi milele?
Even if they don't want to hear, just ask them because they can hear it in their ears.
Wachungaji tubadilike.
Servants of God, let's change our ways.
Leo wako wachungaji nao wanajichubua.
There's some servants who have like piercings.
Wanaume nao wanajichubua. Wanahitaji ile kitu.
What do they call that?
Careman nao wanaweka, sio wanafanya nini? Wako wanawake, wanaume wanavaa heleni.
They put all those care men. They have piercings in their ears.
Wanasuka ni nywele.
They braid their hairs.
Hakuna imani kama hizo katika wokovu.
There's no faith like that in Christianity.
Tubadilike.
Let's change.
Mungu anataka ukae kama ulivyozaliwa.
God wants you to be the way you were born.
Uwe natural.
You should be natural.
Utaingia mbinguni.
You are going to enter the kingdom of heaven.
Lakini wale wote unaoona kwenye ma YouTube, kwenye ma Facebook, kama umejibadilisha, nataka nikwambie hutaingia.
But those we see on YouTube and Facebook, you are not going to end.
Haijalishi ni mwimbaji mkubwa au ni muombaji mdogo au ni mchungaji mkubwa au ni mdogo, it doesn't matter. Kama unajibadilisha against the Bible, against the word of God, you're going straight to hell after.
It doesn't matter who you are, great or small, if you're against the word of God, you are not going to inherit the kingdom of heaven.
Amina.
Amen.
Badilika leo.
Change today.
Badilika leo.
Change today.
Ukitoka kwenye nyumba, sema leo mimi ninabadilika. Mwambie hata mchungaji, niombee, nataka kubadilika.
Whenever you leave this building saying, I've changed, I'm not going to be the same again.
Wakati wa mwisho huu watu watakataa mafundisho ya kweli.
Turn. In the last days, people will deny the true gospel.
Biblia inasema watajitafutia walimu wanaohubiri, mama umependeza, ruka, jipambe, hawa hawana mbingu.
Saying in the last days, people will look for preachers who please them, saying you are looking good, this and that. Those people don't have heaven.
Amina.
Amen.
Badilika leo.
Change today.
Mwenye masikio,
The person with ears,
watakuja wakati watakataa mafundisho yenye uzima.
they are going to deny the truth.
Wengine hata wachungaji wao watasema, msimsikilize huyo.
Even their own men of God are going to refuse them, saying that person is a Freemason.
Huyo ni Freemason. Yule Mtanzania wale, hatuwaamini wa Tanzania, sio Watanzania wote wabovu.
The Tanzania people, it's not everyone from Tanzania is bad.
Wako wazuri.
There are some good people.
Lakini wako Watanzania pia ni wabovu hivyo hivyo.
There are some people from Tanzania again that are still bad.
Kama unavyoona Kongo, Kenya na sehemu zingine, Nigeria huko, South Africa.
The same way you see
Wako wabovu lakini wako wazuri.
from Congo and all that. They have the weaknesses and good parts.
Tafuta wazuri.
Look for the good part.
Uwe kama kuku kati kati ya uchafu anapata chakula kizuri.
Be like a chicken. Being in the garbage place and finding good food.
Kwa hiyo kwenye YouTube kuna vitu vingi sana vichafu, lakini tafuta tafuta mule utaona.
I know there are a lot of bad things there, but then keep on searching, you're still going to find something.
Maisha ya hapa yakiisha,
Life here, if it ends,
utapata maisha mengine mbinguni.
you are going to have another life in heaven.
Pale uliposimama juu.
Stand where you are.
Makofi na vigelegele mbele za Bwana.
We clap our hands for Jesus.
Wangapi wameenjoy neno la Mungu mchana wa leo?
How many of you have enjoyed this word of today?
Hallelujah.
Sawa, njoo mbele za Bwana.
I want you to come before God.
Hebu sema maneno mawili matatu, mwambie Bwana, nisamehe maisha yangu.
Say one or two words saying, God, God forgive me my life.
Nimelisikia neno lako Yesu, naomba unisamehe,
I've heard your word. I want you to forgive me.
unibadilishe.
Change me.
Paza sauti yako.
Raise your voice.
Paza sauti yako. Omba mbele za Bwana.
Raise your voice. Ask before God.
Aha, omba Zawani, imbie tena ule wimbo
Can you please sing for us our song again?
kama unaukumbuka.
If you still remember it.
Endelea kuomba.
Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu pekee Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alpha na
Omba, omba, omba mbele za Bwana.
Pray before God.
Mwambie Mungu, nimesikia maneno haya,
Omega,
Say, God, I've heard your word.
naomba unibadilishe leo.
twakuabudu pekee Yesu wastahili
Say, God, I want you to change me today.
Oh Yesu, maisha yangu yanaisha hapa Amerika.
sifa. Wewe ni mwanzo Yesu, tena mwisho, twakuabudu Bwana Yesu wastahili sifa.
Maisha yangu yanaisha hapa duniani. Yesu, nigeuze moyo wangu. Yesu, nigeuze moyo wangu. Maneno haya ni ya kwangu mimi Bwana. Unasema na roho yangu.
Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa.
Umesema na roho yangu. Oh,
Wewe ni Alpha Yesu na Omega, twakuabudu Bwana Yesu wastahili sifa. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Yesu wastahili sifa.
katika jina la Yesu. Sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yesu sifa, twakuabudu Yesu
Wakati Zawadi anaimba,
The time Zawadi should sing it.
wastahili sifa.
kila mmoja nisogelee hapa, ni wakati wa maombezi.
I want everybody to come front here and pray for you.
Endelea kuimba, kila mmoja nisogelee hapa.
Twakupa
Everybody come front.
Nisogelee hapa, ni wakati wa maombezi.
Everyone should come up front.
utukufu
Piga hatua moja, njoo mbele hapa.
I want you to take a step and come front.
twakuabudu Yesu wastahili
Piga hatua moja, njoo mbele hapa.
I want you to come in front.
sifa.
Piga hatua moja uje mbele.
To come in front, come in front.
Haya.
Twakuabudu Yesu,
Piga hatua uje mbele.
I want you to come in front,
Amen. Amen.
twakuabudu
Basi
come in front.
Yesu wastahili sifa.
stay where you are. Nakuombea hapo hapo ulipo.
I'll pray for you where you are.
Nakuombea hapo hapo ulipo.
Twakuabudu Yesu sifa,
I'll pray for you where you are.
Chance ni njoo mbele uombewe, usipoteze muda.
twakuabudu Bwana wastahili
I want you to come forward. I pray for you. Don't waste time.
Piga hatua, usiangalie mtu, ni wewe mwenyewe ndio unayeumwa, usitazame mtu.
sifa. Wewe
Don't look at anybody there. If you're saying, come front, come front.
Ukisikia njoo mbele, unawahi mbele. Ukikaa
na Omega, twakuabudu Yesu
If you're still sitting, you miss your blessing.
piga hatua uje mbele hapa.
wastahili sifa.
Come in front, come in front.
Piga hatua uje mbele hapa.
Take your steps and come front, come forward.
Piga hatua uje mbele hapa.
Take your steps and come forward.
Piga hatua uje mbele hapa.
Come in front, take your steps and come forward.
Piga hatua uje mbele hapa. Piga hatua uje mbele hapa. Unaumwa, una shida, Yesu atakugusa leo.
Take your steps, come here. If you have a problem, sickness, God is going to touch you. Come forward.
Yesu anaenda kukugusa leo tena mahali hapa.
God is going to touch you.
Yesu anaenda kukugusa. Piga hatua uje mbele hapa.
Come forward, come forward. God is going to touch you.
Piga hatua uje mbele hapa.
Come in front.
Endelea kuimba.
Continue to sing.
Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu
Endelea kuja mbele.
Keep on Coming forward, keep on coming forward.
Yesu, wastahili sifa.
Amen. Weka mikono juu.
Put your hands up.
Wewe ni Alfa.
Basi Zawadi. Basi, basi.
Omega, twakuabudu kweli.
Amen. Weka mikono yako juu. Sema maneno haya kila moja. Sema Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Kwa sauti, Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Naomba unisamehe.
I want you to forgive me.
Uniokoe.
Help me.
Unibadilishe.
Change me.
Sitaki kwenda motoni.
I don't want to go to hell.
Naogopa motoni Bwana.
I'm scared of hell.
Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Nahitaji mbingu.
I want heaven.
Na mwisho wangu ukawe mzuri kuliko mwanzo.
Let my end be good than the beginning.
Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Nibadilishe leo katika jina la Yesu.
Lord, change me. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Aya, sikiliza.
Listen.
Weka mkono wako kwenye kichwa na mwingine shika unapoumwa.
I want you to put your hand on your head and anywhere else where you feel you're not good.
Nikikuombea ufanye lile ambalo huwezi kufanya after prayer.
I want you, if I pray for you, you should do what you can't do after prayer.
Hakikisha unafanya ambalo huwezi kufanya baada ya maombi.
I want you to make sure you do what you can't do after this prayer.
Ninaomba.
I'm praying.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia uzima juu ya watu hawa, uponyaji upenye. Yeye ambaye ana nguvu za kiume apokee kutoka mahali hapa. Yeye ambaye ana shida ya watoto wake, Mungu gusa familia za hawa waliokuja mahali hapa. Mungu gusa matatizo walio nayo ya kichwa, mgongo, kansa. Watie nguvu tena mara hii tu, wakanyanyuke waende zao. Mapepo yaliyo katikati yao yahame, utasa wame, kila roho yote ya dunia yame, roho ya pombe yame, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uzima upenye kwa watu hawa, kuanzia wayo wa mguu mpaka utosi. Yesu wagange, magonjwa yaliyo nayo yang'oke, yaliyopandwa na shetani tunayang'oa leo. Kila mateso ya ame, kila nguvu za giza zihame, kila uchawi wame, toka majini, toka mapepo, achia miguu hii, achia matumbo haya, achia vifua hivi, achia macho haya, achia miguu hii, achia sehemu za siri, toka, toka, toka. Kila pando la shetani ling'oke, kila pando la shetani litoke, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Sema napokea. Pokea uzima. Receive it.
I receive.
I received. Receive it.
I receive.
In the mighty name of Jesus. Yesu akupe kilichopungua kwako kwa jina la Yesu. Yesu akuguse mateso ulio nayo yahame. Yesu akuguse kila mzigo wako akutue, magonjwa na uchawi vikuachie kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kila kazi za giza zitoke ndani ya Zawadi, mapepo ya ame, kila kazi za giza ziame kwa jina la Yesu. Kila kazi za giza ziame kwa jina la Yesu. Mapepo na majini, mwache mwanamke huyu. Kazi za giza achia ndani ya mtu huyu. Kazi za mapepo achia ndani ya mtu huyu. Kazi za giza achia ndani ya Josephine. Kazi za kuzimu achia ndani ya mtu huyu. Kazi za giza zishindwe kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana kuguse kwa jina la Yesu. Kazi za giza ziame kabisa ndani. Mapepo yote yahame. Nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Kila kazi za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Kazi za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Mapepo ya ame. Nguvu za giza ziame. Toka juu ya watu hao. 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 Achia watu hao. Achia watu hao. Kwa jina la Yesu. Achia. Amen. Haya, fanya zoezi. Usiende nyuma, fanya zoezi. Do something you could not do before.
Don't go anywhere, just exercise where you are.
Haya, ruka ruka namna, nifuate mimi. Ruka ruka namna hii. Sema kwa jina la Yesu.
I want you to jump, shake in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mimi ni mzima.
Say, I'm healed.
Mimi ni mzima.
I'm fit.
Endelea kutikisa mwili wako. Fanya zoezi.
Shake your body, shake your body.
Inama, inuka. Josephine, tembea, njoo hapa mwanangu.
Nimefurahi kukuona hapa tena.
Shake your body.
Tembea, tembea kwa jina la Yesu. Tembea, ruka ruka namna hii. Endelea kuruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii.
Chagua, chagua, chagua leo.
Tembea, tembea namna hii. Tembea, ruka ruka namna hii.
Walk, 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 walk.
Jikague. Jikague.
Masia.
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Wewe mama, wewe baba, leo leo.
Chagua.
Chagua leo, chagua leo, chagua leo, chagua leo, oh chagua leo, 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 chagua leo.
Amen. Amen.
Amen.
Asante. Nipe mic hiyo tuone. Josephine, habari? Ni wewe?
Ni mimi.
Is this she?
Kutoka New Jersey.
From New Jersey.
Is it your daughter? Please come close to me.
That's my first daughter.
First daughter.
Yes.
I say.
Yeah.
How are you? Are you good? Thank you. Nice to meet you. Hallelujah. Josephine, nimefurahi kukuona leo.
Yes.
I'm happy to see you.
Asante.
Nini tatizo kubwa?
What's the problem?
Niko na cancer.
Cancer.
Yeah.
Ya mguu, ya mwili mzima.
So I have cancer.
Ni lining of the uterus.
Aha.
Lining of the uterus sasa
Spread, imeenea.
Imeenea.
Mwili mzima.
Haijafika mwili mzima. Lakini imeshika miguu sasa, kutembea imekuwa shida.
Imekuwa shida.
Kidogo.
Yuko Yesu.
Nimetoka kwa hospitali jana, nimekuwa discharge jana, ndio maana sikuweza Yeah.
Umekuwa discharged yesterday. Kulikuwa na mtu amekuja hapa jana, Mkenya, anaitwa nani? Millicent kutoka New Jersey pia.
Yes.
Millicent alikuwa hapa.
Achie mama Millicent.
Achie huyo huyo. Alikuwa hapa na mwanae anasoma hapa. Mnamjua? Nilimuuliza Josephine, nafikiri anyway tuiache hayo. Sasa sikiliza, na kuombea hapa. Uzima wako unaanza sasa. Mungu aitie nguvu miguu yako, ukimbie, utembee na kansa ikauke kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana muongezee miaka ya kuishi mtumishi huyu katika jina la Yesu, awe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Kila maumivu na kila mateso ya ame katika jina la Yesu. Hebu tembea, nifuate. Twende. Twende. Kimbia kabisa. Twende, kimbia kabisa, mimi ni mzima. Twende. Kwa jina la Yesu.
Chagua leo, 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 chagua leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kimbia. Nyosha miguu yako. Kimbia. Kimbia. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Kimbia, kimbia. Angalia miguu yako. Kimbia, angalia miguu yako. Rusha miguu yako namna hii. Rusha miguu yako namna hii. Vua kabisa hiyo. Vua kabisa, rusha. Twende tena. Twende tena, kimbia. Huyo huyo, kimbia. Huyo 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 huyo. Huyo huyo, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. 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 Huyo huyo, kimbia kwa, nyosha miguu yako namna hii. Nyosha miguu yako namna hii. Ehe. Ehe. Geuka hivi. Simama hapa, simama hapa. Amen. Hebu niambie, miguu yako unaisikiaje sasa?
How do you feel in your legs?
Miguu yako unaisikiaje?
Miguu yangu
Ehe, unapokimbia hivi unaisikiaje?
inaanza kunyoroka.
Inaanza kunyoka, unasikia uzima unaingia.
Yeah. Yeah.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Twende tena. Twende tena.
Chagua leo, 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 chagua leo.
Huyo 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 anakwenda. Huyo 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 anakwenda. Twende twende kwa jina la Yesu. Twende twende kwa jina. Kimbia kimbia kabisa. Ongeza mbio, ongeza mbio. Twende namna hii. Huyo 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 huyo. Huyo huyo huyo, twende tena. Huyo huyo huyo, twende twende twende. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ah. Hey. Ah. Haleluya. Makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Bwana akupe uzima, uchipuke kama vile mchicha, uchipuke kama vile mahindi. Uzima wako uwe kamili kabisa, hata New Jersey wajue Yesu anaokoa, si kwa mkuki wala upanga, kwa jina lake. Uzima ulioupokea hapa uwe wa kwako katika jina la Yesu. Pokea, sema napokea katika jina la Yesu.
Nimepokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Clap your hands.
Chagua leo, chagua leo, chagua leo,
Amen. Asante, asante, asante.
Twende, twende, twende.
Chagua leo, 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 chagua leo.
Twende, kimbia, twende, kimbia. Twende, kimbia. Huyo, huyo. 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 Amen. Asante. Amina.
Amen.
Bwana awabariki.
May the Lord bless you.
Nikushukuru Pastor Onesforo.
I will thank Pastor Onesforo.
Nishukuru na timu yako ya wachungaji kwa kunipa mwaliko wa kuwa hapa Buffalo.
Thank you for the team for your servants. I'm invited here in Buffalo.
Bwana Yesu awabariki.
May the Lord bless you.
Uzima ambao tumeombea hapa, nenda nyumbani mkauthibitishe.
The life that we have prayed for, go home and fulfill it.
Utashangaa kile kilichokuwa kigumu kwako kitakuwa chepesi.
You are going to see that everything which was hard for you is going to be easy.
Mwambie mchungaji, kweli mimi nimefunguka.
Saying truly I've been delivered.
Una nguvu za kiume, katesti kwa mkeo huko nyumbani.
If you don't give birth, go and try it to your wife.
Utaona mambo yamebadilika.
You are going to see that things have changed.
Sukari, nenda kale ambacho huwezi kula.
If you have sugar, go and eat what you can eat.
Nimemwombea mtu mmoja Kentucky, ananiambia baba, nguvu za kiume sina, matatizo mengi sana. Nikamwambia sasa hatuwezi kuthibitisha nguvu za kiume hapa, sio mke wako hayupo, nenda kamtafute huko nyumbani.
I prayed for somebody who wasn't giving birth in Kentucky. Saying we can't prove saying you are not giving birth, go and look for a wife there.
Alafu urudi sasa ndio tupe ripoti.
When he came back, he gave us a report
Lakini ripoti ni safi kabisa, anasema joto limeingia, mambo jana ilikuwa kama amezaliwa upya.
saying he was back in feet and he was performing very well.
Amina. Vile vifungo vya kichawi tukiving'oa, mtu unakuwa normal.
Whenever we uproot all those wicked things, you become normal.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo na wewe take time and alafu kajithibitishe. Ulikuwa uli wali, kale wali, unywe sukari, kanywe sukari.
Even you take time and fulfill it. If you want eating rice, go and eat rice. You want drinking sugar, go and try it.
Mtoto wako hawezi kutulia, kachukue muda umcheki, utaona maendeleo makubwa.
Take time. If your kid wasn't being good, you got everything God has delivered today.
Kila kitu Yesu ameondoa leo. Ndio. Ndio. Mshike jirani yako ambaye wewe ni mzima tangu leo.
Tell your neighbor saying you are alive to say.